Anzia na taarifa ya tanzia ambapo Rais Dr. John Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa familia Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma na waumini wa kanisa la Anglikana kufuatia kifo cha Jaji Mkuu mstaafu Agostino Ramadhani. Katika salamu zake, Rais Magufuli amesema marehemu Jaji Mkuu mstaafu Agostino Ramadhani atakumbukwa kwa utumishi uliotukuka kwa nchi yake ulioshadidishwa na umahiri wake, ukweli, uchapakazi, uzalendo wa kweli na uchamungu. Rais Magufuli amemwomba Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma kufikisha salamu zake za pole kwa familia marehemu Jaji Mkuu mstaafu Agostino Ramadhani, majaji, mahakimu na wafanyakazi wote wa mahakama pamoja na waumini wa kanisa la Anglikana kwa kuondokewa na mpendwa wao. Naam, tukiendelea na kuweka kando taarifa hiyo, tuelekee katika uga mwingine wa taarifa ambapo shughuli za uvuvi zimekuwa tegemeo la kiuchumi kwa wakazi wa maeneo yenye vyanzo vya maji hususan katika bahari. Hapa nchini, uvuvi ni sekta inayoongeza fursa ya ajira na kuchangia maendeleo ya wananchi na taifa kwa ujumla. Mwandishi wetu Khalid Gangana ameangazia kwa kina shughuli za uvuvi na hali ya ulinzi wa rasilimali za bahari.
Bahari ya Hindi, alama nyingine ya utajiri katika taifa la Tanzania ambalo linapambana kufikia uchumi wa kati.
Ni takribani miaka 11 sasa tangu kukamatwa kwa meli ya kigeni iliyokutwa na tani 293 za samaki waliovuliwa katika bahari iliyo katika mipaka ya Tanzania. Bahari na rasilimali zake zinanifikirisha kutaka kufahamu namna ya ulindwaji wake. Lakini je, ni zipi taratibu za shughuli za uvuvi kwa meli za kigeni zinazoweka nanga Tanzania?
Ukanda wetu wa uchumi wa bahari EEZ yetu ni eneo kubwa, karibu kilomita za mraba 223,000. Kulisimamia eneo hili kunahitaji pamoja na juhudi, lakini vile vile teknolojia. Kwa hiyo tumekuwa tunaimarisha mifumo yetu ya ulinzi kutoka muda hadi muda. Kuna hizi meli za wageni ambao wanapitia kwa maagent katika kuleta maombi hayo, na huyu agent anatakiwa awe amesajili hapa Tanzania na anakuwa ni Mtanzania ili kuongeza ule mnyororo wa thamani, vile vile kuhakikisha kwamba Watanzania wanashiriki katika huu mfumo wa uvuvi wa bahari kuu. Tumeweka utaratibu wa kulipia leseni kwa meli za kigeni, wana gharama zao ambazo zinakuwa ni kubwa kidogo kwa kulinganisha na zile meli za ndani za wazawa ambao gharama zao zinakuwa ndogo. Hii tumefanya makusudi kwa sababu ya kuwawezesha kukompiti na makampuni ya kigeni ambayo yanaleta meli zao kwa ajili ya uvuvi hapa.
Takribani wa Tanzania milioni 4 hutegemea mazao bahari, mito, maziwa na mabwawa. Zaidi ya faida ya lishe kwa jamii, shughuli za uvuvi kwa ujumla zinaelezwa kuchangia maendeleo na hatua za uchumi wa nchi.
Sekta yetu iliweza kuchangia fedha za nje kwa zaidi ya 10% ya mapato yote ya nchi yetu katika kupata fedha za kigeni. Kwa hiyo utaona kwamba ni sekta muhimu sana. Kwenye mchango wa kiuchumi, kwenye GDP kwa mwaka jana tulichangia 1.7%.
Miaka kadhaa nyuma, shughuli za uvuvi haramu zilitawala, lakini jitihada za serikali ya awamu ya 5 zimemudu kupambana na tatizo hilo.
Kwa 19-20 hatukuwa na meli ambazo zilikuwa zimevua uvuvi haramu katika maeneo yetu ya EEZ. Ni kusema kwamba kiujumla uvuvi haramu kwa upande wa bahari kuu umepungua kwa asilimia kubwa sana.
Utendaji wa hapa katika soko kuu la samaki Feri jijini Dar es Salaam, shughuli za uchuuzi na uuzaji wa samaki ni matokeo ya mvuvi wa kawaida aliyepambana na upepo wa kaskazi na kusi, asubuhi, mchana na jioni. Lakini je, serikali inamwangalia kwa jicho gani mvuvi huyu? Kutoka Dar es Salaam, Khalid Gangana, TBC Aridhio.
Naam, asante sana Khalid Ganga. Na serikali inamtazama vipi mvuvi katika nyanja hiyo? Tutakuja kutazama hapo baadaye, na nikujulisha kwamba huo ndio mjadala wetu kwa siku ya leo. Tutakuja kuzungumza ama kwako wewe unazungumziaje mchango wa sekta ya uvuvi katika maendeleo ya nchi na kwa mvuvi mwenyewe? Tutakuja kuyasema hayo kwa ukubwa zaidi. Tuendelee na taarifa nyingine sasa, tukituama katika Geneva ya Afrika. Jengo la kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha ni moja ya kivutio kikubwa kwenye jiji la Arusha maarufu kama Geneva ya Afrika. Sifa kuu ya jiji la Arusha huchagizwa kwa kiasi kikubwa na sekta ya utalii na kuzidisha zaidi kupaisha uchumi wa jiji hilo. Sechelela Kongora anasimulia zaidi kutoka jijini Arusha.
Jengo la mikutano la AICC ni moja ya kivutio kingine kikubwa kinachochangia kulipa sifa jiji la Arusha. Lakini kwa nini jiji la Arusha limebatizwa jina la Geneva of Africa ambapo linafahamika hivyo popote pale duniani?
Arusha ni kitovu cha utalii katika Tanzania na Afrika. Watalii wengi wanakuja kutembelea mbuga za wanyama. Kwa hiyo mimi naona kuita Geneva of Africa ni sawa kabisa kutokana na hii hali ya hewa.
Tukiangalia karibu mbuga zote za wanyama ziko hapa. Vitu vingi sana ambavyo vinawafanya watalii wafurahie viko hapa Arusha.
Wachambuzi wa masuala ya siasa na diplomasia wanaitazama Arusha kuwa ni kitovu cha diplomasia Afrika, dhana wanaoijengea hoja tokea mwaka 1994 baada ya jiji hili kuwa mwenyeji wa mahakama ya uhalifu wa kivita ya Rwanda.
Lakini Arusha imekuwa ni kitovu cha amani kwa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Vikao vingi vya kutafuta amani kwa nchi za Afrika na Afrika Mashariki vimekuwa vikifanyika hapa Arusha. Arusha imekuwa ni kitovu cha kidiplomasia kwa sababu ya hivyo nilivyovitaja, lakini pia kwa sababu ya amani na utulivu uliopo.
Shughuli za uchumi zinazidi kuongezeka zikienda sambamba na ongezeko la idadi ya watu inayofikia kwa sasa watu zaidi ya milioni 1.5.
Arusha imekuwa ni hub, naweza nikasema katika East Africa nzima imekuwa ni hub ya utalii, na watu wengi wanakuja kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali.
Ukuaji huu wa shughuli hizi za uchumi hususan utalii unaelezwa kulifanya jiji la Arusha kuwa ni moja ya miji pekee Afrika na pengine duniani, lakini angalizo likitolewa namna ambavyo sifa yake inapaswa kulindwa.
80% karibu ya watalii wote ambao wanaingia ndani ya Tanzania hii wanakuja Arusha. Sasa hiyo ni jibu la kwanza, lakini la pili, jibu kwa nini hii inaweza kuwa ni Geneva of Africa, lakini pia ni kivutio cha utalii katika ukanda huu, ni kutokana na wingi wa taasisi ambao upo katika jiji la Arusha au katika mkoa wa Arusha.
Hili ndio jiji la Arusha, Geneva of Africa. Uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali unasadiki jina hili na inadhihirisha kuwa makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na mwenyeji wa mikutano mikubwa ya kimataifa. Sechelela Kongola, TBC, Aridhio, Arusha.
Naam, asante sana Sechelela Kongora kutoka huko Geneva ya Afrika jijini Arusha. Tukiweka kando taarifa hiyo, turejee jijini Dar es Salaam na sasa tunayamulika makali ya bei ya sukari ambayo yanaelezwa sasa yameanza kupungua ama yamepata afueni. Katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam, bei elekezi ya serikali imeanza kutekelezwa na kuwa neema kwa watumiaji wa sukari. Henry Mabumo na mengi zaidi.
Hapa nipo Magomeni Mwembe Chai na huu ni mtaa wa Makurumla. Baadhi ya maduka katika mtaa huu yanauza sukari kwa bei ya shilingi 2600 na hii ni bei elekezi iliyotolewa na serikali.
Serikali ilikuja ikasema kwamba watu washushe sukari. Kwa hiyo tumeshusha.
Na unadhani hii kwa hii kiasi ya 2600 mnapata faida?
Napata faida hapo kidogo.
Mimi sukari nauza kilo shilingi 2700.
Labda kwa nini wengine wanauza 3400 wewe unauza bei hii, upate hasara?
Sipati hasara kutokana na bei unayonunulia duka la jumla, kwa sababu kuna maduka mengine ya jumla ukifika sukari unauziwa 140,000 na kuna duka lingine ukifika unauziwa 120,000. Mpaka mara ya mwisho tumeuziwa sukari ni 150,000. Sasa ukiangalia faida unapata 150 au 100.
Sasa huwezi ukauza kwa ile bei ambayo serikali inataka, sana sana utapata hasara.
Lakini kwa sasa umenunua kiasi gani?
Kwa sasa hivi mimi nimenunua 120,000.
Katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam, upatikanaji wa sukari bado ni kitendawili.
Sukari mimi sina. Kutokana na kuwa nikienda madukani naambiwa hamna, kwa mimi siuzi.
Kwa muda gani sasa?
Kama wiki mbili hivi.
Kwa maana hiyo sukari haipatikani.
Hamna. Kwa sababu tunapozipata maduka ya jumla na sisi tukienda tunaambiwa hamna.
Sukari mimi nauza 3500 kilo moja.
Kwa nini unauza kiasi hicho?
Na hiyo ndio bei ambaye muhusika yeye mwenyewe wa dukani alinunua. Sijajua bei aliyochukua kwa shilingi, aliniambia sijachukua kwa 145,000. Sasa bei alionipangia mimi, alioniachia mimi niuze, kaniambia uze 3500 kilo moja.
Miongoni mwa wadau wa sukari nchini wamezitaka mamlaka zinazohusika kufuatilia bei ya sukari inayouzwa kwa jumla.
Bodi ya sukari isiishie hapo, iende kwa wanaouza bidhaa ile kwenda kwa walaji wa chini, si ndio bwana? Hii si nchi nzima ipo, waleta sukari si wanajulikana wawili, watatu, wanne, viwanda vya sukari si vinajua vinajulikana. Je, inaingia kule kuhakikishia kwamba ile sukari ikitoka inashuka mpaka mwisho? Maana sio kuishia kuona tu, hawa ni wajanja.
Bodi ya sukari nchini nayo inabainisha hatua inayochukua kwa watakaobainika kuficha bidhaa hiyo na wanaopandisha bei.
Kwa hiyo watakapobainika kwamba wanaificha na kuiuza kwa kiasi kidogo kidogo kwa maficho, hiyo wataingia kwenye mgogoro mwingine ambao litakuwa ni kosa kubwa la kuhujumu uchumi ambalo nafikiri kwa serikali ya awamu ya tano haina msamaha nalo. Kwa ni vyema wakaelewa kwamba ni vyema wakaitoa bidhaa ili iweze kupatikana kwa wananchi kwa wakati na kwa bei nafuu.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC ARIDHIO.
Naam, asante sana Henry Mabumo na kutupashe Dar es Salaam na suba maisha kila siku sukari. Muda huu sasa ni wa kuelekea sokoni tuuze na kununua. Namuona Fatma Maturanga akijongea kwa mwendo wa taratibu kabisa. Pana shaka mauzo yake ya leo yalikuwa vyema sana. Fatma, habari ya jioni.
Salama kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Pana shaka soko lina mengi leo.
Lina mengi na tunaanzia na bei ya dagaa.
Naam, karibu sasa.
Asante. Bei ya dagaa wa Kigoma katika soko kuu la Kariakoo jijini Dar es Salaam imepanda kwa zaidi ya mara mbili, ambapo hivi sasa kilo moja ya dagaa hao unauza shilingi 30,000 kutoka shilingi 15,000 ilivyokuwa mwezi Disemba mwaka jana. Wafanyabiashara sokoni hapa wamezungumza na TBC Sokoni na kubainisha kuwa kupanda kwa bei hiyo kumesababishwa na kupungua kwa upatikanaji wa dagaa hao kutoka mkoani Kigoma, hali kadhalika kupungua kwa wateja kunakosababishwa na watu kubaki majumbani sababu ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona.
Upatikanaji ni wachache sana ambao wanapatikana. Kwa hiyo ikiwa upatikana ni mdogo afu mahitaji ni makubwa, lazima vitu bei itapanda. Awali bei ilikuwa 20,000, 18, lakini baada ya kuanza msimu wa baridi kidogo hivi ndio zikaanza kupanda bei, upatikanaji ukaanza kuwa mgumu sana.
Tatizo ambayo inaikumba dunia nadhani ni sababu kubwa ambayo zinapelekea upatikanaji wake kuwa hafifu. Tunapata kidogo sana, lakini kutokana na kwamba wanapatikana kidogo, hata wale wanaotuuzia wanatuuzia kwa bei za juu kidogo. Hii inapelekea na sisi tuuze kwa bei ya juu ili tuweze kupata faida.
Dagaa wa Kigoma mara nyingi huwa wanakuwa wapo, bei yao iko juu. Japo kwa sasa ndio hivyo hali halisi inavyoonyesha ni kwamba kutokana labda na ile swala la tatizo la haya maradhi labda, alafu na labda na mvua, unajua wanatoka mbali.
Na sasa ni huko Njombe ambako baadhi ya wakazi mkoani Njombe wamelalamikia bei kubwa ya sukari licha ya serikali kutangaza bei kikomo ya bidhaa hiyo. Wamesema kilo moja sukari wananunua kwa shilingi 3,500 badala ya shilingi 2,900 iliyotangazwa na serikali. Tatu Abdallah ameshuhudia malalamiko hayo.
Katikati ya wiki iliyopita, mawaziri wa wizara za kilimo na wizara ya viwanda na biashara walitangaza bei elekezi ya sukari nchi nzima, ambapo kwa mkoa wa Njombe ni shilingi 2,900, lakini utekelezaji wake umeonekana tofauti kwa wafanyabiashara.
Zamani tulikuwa tunauza 2,900, sasa hivi tunauza 3,500.
Wajasiriamali wenye maduka ya rejareja wamesema hata wao bei wanayonunua kwa jumla haijashuka.
Sasa hivi kwa vile haipatikani, maana hata hawa waliokuja kumalizia mwishoni tulinunua mpaka 40,000 na kitu. Kwa 42.
Nao wafanyabiashara wa jumla wameomba bei elekezi ipangwe kuanzia kwa wanunuzi wakubwa.
2900 kwetu. Sasa baadaye kama watakutana na wale waelekeze na bei ya kununua, sisi tununue bei gani, tuuze hiyo bei.
Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
Asante sana Tatu Abdallah. Na sasa tupate jedwali la bei kikomo ya jumla kwa gunia la sukari la ujazo wa kilo 50 kama ilivyotangazwa na Bodi ya Sukari nchini. Hii ni bei ya jumla kwa gunia la ujazo wa kilo 50 mkoa wa Pwani, Morogoro, kama unavyoona mtazamaji. Morogoro gunia la kilo 50 ni 127,500, Shinyanga 130,600 sawa sawa na Simiyu pamoja na Mwanza, lakini vile vile Dodoma 137,000, Songwe 138,000. Hiyo ndio bei elekezi kwa gunia la kilo 50 pamoja na Songwe. Na baada ya kupata bei hiyo elekezi pia itawasaidia wafanyabiashara. Na sasa ni huko Magu mkoani Mwanza. Huko wilaya Magu mkoani Mwanza kunatarajiwa kujengwa kiwanda cha vipodozi kitakachotumia malighafi ya parachichi hapo mwakani. Miche ya parachichi 2000 tayari imeshapandwa na wakulima wilayani humo, na wamehamasishwa kulima zao hilo kwani soko lake ni la uhakika katika kiwanda hicho. Reginald Ndesika anatuarifu zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Magu Dr. Philemon Sengati ametembelea shamba la mwekezaji Nkonya Farms Limited lenye ukubwa wa ekari 15 katika kijiji cha Bugabu wilayani humo na kuhamasisha wananchi kulima zao la parachichi.
Ni lazima tuelekee huko ambako Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anatueleza kuwekeza katika viwanda. Sasa mmesema kwamba mpaka mwaka kesho mnatarajia kuwa na kiwanda hapa kizuri sana cha mazao yanayotokana na maparachichi.
Kilimo cha parachichi wilayani Magu kinalenga kuzalisha malighafi kwa ajili ya kiwanda cha kutengeneza vipodozi vitokanavyo na mimea badala ya kemikali.
Zao la parachichi, yani tunda lake linaondoa cholesterol ile mbaya inayoharibu mwili. Vipodozi hivi vya parachichi ni vile ambavyo haviharibu mwili wa mtu.
Ngozi zetu kina mama zitakuwa nzuri sana na nywele zetu zitang'aa.
Kampuni ya Nkonya imepanda zaidi ya miche 2000 ya parachichi tangu mwaka 2017 na imewataka wananchi kulima zao la parachichi kukidhi mahitaji ya kiwanda na kuuza nje. Kutoka Mwanza, Reginald Ndesika, TBC.
Kutoka Mwanza sasa ni mkoani Morogoro. Wafanyabiashara wa soko la Mawenzi manispaa ya Morogoro mkoani Morogoro wameonyesha hofu ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 kwa madai kuwa baadhi ya wateja wanakataa kunawa mikono kabla ya kuanza kuchagua bidhaa sokoni hapo. Praxeda Mtani amefika soko la Mawenzi.
Licha ya jitihada zinazoendelea kuchukuliwa na serikali katika kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa korona, baadhi ya wananchi wameonekana kutojali maelekezo yanayotolewa na serikali na hivyo kuendelea na maisha ya kimazoea. Ni katika soko la Mawenzi lililopo manispaa ya Morogoro ambako nabaini tatizo hili baada ya kuzungumza na wafanyabiashara wa soko hilo.
Mwitikio huu umekuwa ni mdogo, hasa kwa baadhi ambao watu wateja wanakuja wengi kupita, wakiona kwamba kila utakayemwambia bwana sema mimi nishai na nilikotoka, wengine wamevaa barakoa, wengine hawajavaa. Basi kweli mashaka yapo kidogo.
Inawezekana baadhi ya watu hawajaona uzito wa tatizo hili.
Sasa hii hali bado inakuwa kama wanaishi kwa mazoea zaidi, ndio hivyo tunazidi kupambana kuwaelekeza wafuatilie hicho ambacho watu wamekwambia.
Ramadhani Mohamedi ni mwenyekiti wa soko hilo.
Maeneo mengi ya soko, njia zote za kuingilia sokoni kuna ndoo kwa ajili ya wateja na wafanyabiashara kunawa kwa ajili ya kutakasa mikono yao. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa hatua ambazo tunazichukua.
Na hizi ni hatua zinazoendelea kuchukuliwa na uongozi wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro katika kukabiliana na changamoto hizo.
Nawasihi tu viongozi wote wa masoko waendelee kuhamasisha watu wanapofika masokoni waweze kunawa, wawaelimishe wasitumie nguvu. Kwa wale watu wengine wanaokaidi wasitumie nguvu.
Saida Mtani, TBC, Morogoro.
Kampuni ya bia ya Serengeti SPL imetoa msaada wa lita 1250 za vitakasa mikono ikiwa ni jitihada za kuunga mkono serikali katika kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Wakizungumza wakati waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu akipokea msaada huo, mkurugenzi wa mahusiano kwa umma wa kampuni hiyo John Wanyancha amesema msaada kama huo pia umetolewa kwa wasambazaji wa bidhaa za kampuni hiyo nchini.
Tunafahamu kwamba njia mojawapo ya kupata maambukizi ya virusi vya korona ni kupitia kushikana mikono, hasa pale mikono inapokuwa si misafi. Kwa hivyo tumeitikia wito wa serikali na sisi leo tuko hapa kukabidhi lita 1250 za sanitizer ambazo tunaamini kabisa kwa watakaozipokea watakuwa wamepata njia moja ya kuweza kujikinga na maambukizi ya korona.
Tunawashukuru sana Serengeti Breweries. Kwetu sisi huu ni mchango mkubwa sana, na kubwa ambalo nataka kuahidi mimi na wenzangu, niko na mganga mkuu wa serikali, sehemu kubwa ya michango yenu tunaielekeza katika watumishi wetu wa afya ambao wamekuwa wakijitoa usiku na mchana kutoa huduma kwa watu waliopata maambukizi ya korona, lakini pia kwa washukiwa.
Na sasa tupate taarifa za viwango vya kubadilisha fedha. Na mtazamaji, hizo ndio bidhaa na huduma tulizokuwa nazo leo sokoni.
Naam, asante sana Fatuma Maturanga. Naona dagaa wa Kigoma bwana, kama unataka kule inabidi ukate katikati au unaweka kwenye sahani unakuwa unaangalia afu na meza na lii. Kama ni ugali haishikiki.
Kwa sababu bei kubwa.
Kutoka 15 mpaka 30.
Mara moja kwa mwezi sio mbaya.
Sio kitoto. Namshukrani sana Fatuma Maturanga kutoka sokoni. Sasa tuende kwenye matangazo, tutarejea pamoja nawe.
Ni dakika 90 ndani ya mchezo huu hapa kabambe kabisa. Yusuf Mlala anampasia Isa. Isa cheka ya kwanza, ya pili, anaingia kwenye box ya 18, lakini Isa anadondoka chini. Ni penalty, ni penalty. Tumuone mchezaji gani atakwenda kupiga hiyo penalty. Isa amekabidhiwa penalty ile, anakwenda.
Halo, ngapi ngapi huko?
Nini mpira?
Ndiyo mpira.
Mimi mwenyewe ndo nimefika hapa mzee, nabadilisha beti, angalia hata matokeo.
Na, hata wewe huko unasumbuka na beteli.
Swala la beti ni janga mzee, ila nimepata beti zinaitwa Pea Tiger.
Pea Tiger zinapatikana wapi hizo?
Mbona zinapatikana madukani mzee?
Ala! Sasa we unakwenda wapi? Nakwenda kununua Pea Tiger.
Kwa maelezo zaidi au kupata fursa ya kuwa wakala wa beti za Pea Tiger, piga simu namba 0712186097.
Mpenzi, najua leo ni siku muhimu sana ya kumbukumbu ya miaka 5 ya ndoa yetu, ila ni 10,000 tu. Naomba unielewe mke wangu.
Uwe na siku njema.
Mke wangu, japo sikufaulu hesabu ile naijua nguvu ya buku 10. Huu mzigo huu sio wa buku 10.
Hebu tuliza nafsi wangu. Mke wako nimeacha kununua vifurushi vya kila siku na nunua vya wiki. Yaani, badala ya kutumia 14,000 kwa kununua vifurushi vya 2,000 kila siku, nanunua vya wiki vya Tigo kwa shilingi 10,000 tu, na hiyo 4,000 niliyosevu kila wiki ndio nimetumia baba.
Ujanja ni kulipa kidogo na kupata zaidi unaponunua vifurushi vya wiki au mwezi kutoka Tigo. Okoa pesa na upate thamani zaidi ukiwa na Tigo. Piga nyota 147 nyota 00 reli.
Nimerudi, tabasamu lako naliimbe, tabasamu lako lionekane, na uzuri wako usambae. Tabasamu langu linasambaa kwa uzuri na uzuri huu ruhusu kwa watu wako, na ufanye uzuri huu uende kote.
Mafuta ya kupaka Comfy ni kinga ya ngozi yako inayojali milele.
Naposema TBP namaanisha Tanzania Brush Product, watengenezaji na wauzaji bidhaa bora za usafi, usafi wa majumbani, usafi wa maofisini, usafi wa barabarani, usafi wa viwandani. Yo, hauna haja ya kuhangaika, hauna haja ya kutapatapa. Ukifika dukani yo, ukitaka mifagio, ukitaka vizoleo, ukitaka madekio, oh baba we, oh mama we, oh kaka we, oh dada we.
Usafi ni fahari ya kila Mtanzania. Jisikie furaha kila ufanyapo usafi ukitumia bidhaa bora kutoka TBP Tanzania Brush Products Limited, kilicho bora daima.
Naam, bado tuna zimulika kurasa zetu za TBC Aridhio. Dakika 120, kituo chetu kikiwa ni saa 3 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Sasa twende makao makuu ya nchi Dodoma, na litajungu kuu lisilokosa ukoko, na huko amekaa tayari kabisa Anet Andrew kutujuza ya Dodoma. Anet, karibu sana na tujaje ya Dodoma hii leo.
Esero Mafuru kutoka katika studio zetu zilizoko Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa TBC Aridhio, na sasa tunakutangazia kutoka Dodoma. Siku ya pili ya mjadala wa bajeti ya Wizara ya Maji yenye thamani ya shilingi bilioni 777. Kilio kikubwa cha wabunge ni kuomba huduma ya maji safi na salama kufika katika maeneo yao.
Mheshimiwa Spika, katika jimbo la Masasi kuna miradi ambayo imetangazwa muda mrefu. Kwa mfano mradi wa maji wa kutoka jimbo la Mheshimiwa Bwanausi pale Mpindimbi kuelekea Chipole hadi na Mikunda A na Mikunda B. Mradi huu unashindwa kutekelezwa kwa sababu kila siku tunavyouliza tunaambiwa kwamba mabomba yananunuliwa kutoka wizarani. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri aangalie sasa namna ambavyo jambo hili tunaweza tukalitatua. Ni changamoto kubwa kwa kweli kwa sasa, na wananchi wanahitaji miradi hii iweze kufanya kazi.
Jimbo la Nsimbo liko ndani ya wilaya ya Mpanda, kwa kuna umuhimu mkubwa sana jimbo la Nsimbo kujumuishwa katika mradi huu wa kutoa maji Ziwa Tanganyika. Kwa hiyo reserve tank ambayo inaenda kujengwa iende ikachukue kwamba population ya Nsimbo na Mpanda mjini kwa ujumla wake.
Mheshimiwa Spika, pia naipongeza serikali kwa mradi wa Gairo, kwani Gairo, wilaya ya Gairo tulikuwa hatuna maji. Tulikuwa tuna maji ya chumvi, lakini sasa kwa kutumia mashini ambayo kubwa ambayo ya kisasa imeweza kuchuja chumvi. Kwa sasa hivi kata za mjini tunapata maji safi na salama kwenye wilaya yetu ya Gairo.
Wakazi wa mtaa wa Bochelawan kata ya Nkuhungu jijini Dodoma wameiomba serikali kuingilia kati mgogoro wa ardhi kutokana na uwepo wa taarifa tofauti kuhusu uhalali wa kuendelea kuishi katika eneo hilo. Awali nimekuandalia taarifa ifuatayo. Takriban kaya 300 katika mtaa wa Bochelawan jijini hapa zimekuwa katika sintofahamu kuhusu uhalali wa kuishi na kumiliki eneo hilo.
Ambayo tumeambiwa tuondoke, ili ni eneo la shule. Hapa tuko muda mrefu zaidi ya miaka 20 watu wako hapa. Lakini tunakuja kuwekewa alama za usamisho kwamba tuondoke. Tutaondokaje? Yaani tumesimamishwa ujenzi hapa, hamna kujenga, hamna kufanya nini, tumeambiwa tuondoke. Watatupeleka wapi? Shule tulishajenga, walichangisha 10,000 kila nyumba tumechanga. Imejengwa pale Bwawani. Shule iko ya msingi na hapa wanataka wafenyeje?
Hili eneo ni eneo ambalo tumekuwepo kwa miaka mingi, wazazi wetu wamekuwepo kwa miaka mingi, lakini katikati tumepata taarifa kwamba hili eneo linaonekana kwamba ni eneo ambao kuna watu wanalitaka. Tumejaribu kufuatilia nani analitaka, taarifa hazieleweki. Tulikusha kupewa barua na Na mkurugenzi wa mipango miji akidai ile eneo ni eneo la shule, lakini baada ya kufuatilia inaonekana sio eneo la shule na tukaambiwa wananchi tuhame.
Kwa hiyo sasa tukabidi tuanze kufuatilia. Wakati tukiendelea kufuatilia, tukafuatilia tukafuatilia tukafuatilia, tunapoendelea kufuatilia baadaye tukaletewa evaluation kwamba sasa kinachotakiwa hapa mpishe ili tuweze sisi kujenga shule, nyie tutabidi tufanye mahesabu ya kuwalipa. Kwa evaluation ikafanyika, evaluation ilipofanyika wakaondoka, wakawa wameenda jumla, hawakuweza kurudi. Tukajaribu kufuatilia tena kujua, kwa sababu wakawa wameshatusitisha tusijenge chochote, hivi vilivyopo basi vinatosha hivyo hivyo. Ikabidi na sisi tutii mamlaka. Sasa mpaka sasa tunapotizama vyoo vinadondoka, nyumba zinadondoka, tunashindwa kuendeleza, tukawa tumezuiliwa.
Mwaka 2018 kampuni ya upimaji ardhi Geode Geomatics Consultant inatajwa kuwa ilipokea dhamana ya kufanya uboreshaji katika eneo hilo.
Tuliambiwa hili eneo ni la kwetu sisi wananchi wa mtaa wa Bochela, na tukaambiwa tulipie michango hizo 300,000 na 300,000 tukawa tumeshazilipia. Lakini cha kushangaza hati moto tunakuja kuambiwa kwamba hili eneo sio la kwetu. Sasa na kama sio la kwetu, inakuwaje zile 300,000 zimechukuliwa?
Mamlaka zinalifahamu hili?
Ni kweli kwamba wananchi wale wa Mbwanga pale wamekuwa na malalamiko yao, na hasa mimi niliyakuta ilikuwa ni ya muda mrefu. Changamoto niliyoibaini, cha kwanza ilikuwa ni katika mfumo wa upimaji katika yale maeneo. Kulikuwa na mapungufu na kuna kampuni ambayo ilikuwa inapima kinyume na utaratibu wa kisheria. Hata ukiweza kuona bei elekezi ya serikali na gharama walizotozwa ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kwanza. Na hatua ya pili, baada ya malalamiko hayo kuyapokea, mimi nilimwelekeza mkurugenzi wa jiji la Dodoma aende akayafanyie kazi na kunipa mrejesho wa namna gani ambavyo yameshughulikiwa. Kwa hiyo nilivyoona kimya nikajua labda pengine limeshashughulikiwa jambo hili, lakini kama bado lipo na wananchi wana madai ya msingi wafike kwangu na mimi nitaenda kulichukulia hatua na ama kulishughulikia ili kuweza kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata haki yake.
Wakazi wa mtaa wa Bochela 1 jijini hapa wanatajwa kuwa katika sintofahamu hiyo tangu mwaka 2004 walipoarifiwa kuwa eneo hilo ni eneo la shule. Mbunge wa Rombo Joseph Selasini na mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amebainisha nia yake ya kutaka kujiondoa katika chama hicho baada ya kumaliza muda wake wa ubunge uliosalia.
Nimeamua kurudi kwenye chama ambacho nilishiriki kukiasisi mara nitakapomaliza shughuli zangu za bunge tarehe 30 mwezi wa 6, na nitakiomba chama cha NCCR Mageuzi kikiridhia niweze kuendelea kulitetea jimbo langu kupitia NCCR Mageuzi.
Aidha, amezitaja sababu za kufikia uamuzi huo.
Ile sio grupu sawa sawa na magrupu mengine, sawa sawa na grupu la dini na kadhalika. Ina maana ukitolewa kwenye grupu hilo ni sawa sawa na kuzuiwa kupata taarifa za chama chenyewe, ni sawa sawa na kuzuiwa kupata taarifa za bunge lenyewe, ni sawa sawa na kuambiwa kwamba wewe hatukutaki. Hiyo ndio sababu. Kwa hiyo kuondolewa kwenye lile grupu ambapo mwenyekiti wa chama yupo pamoja na viongozi wote wa chama, mnadhimu wa chama yumo mle ndani, na aliyeniondoa ni ofisa katika ofisi ya kiongozi wa upinzani bungeni. Halikuwa jambo la kuchukuliwa sawa sawa na kuondolewa kwenye grupu la WhatsApp la kawaida.
Na waziri wa kilimo Japhet Hasunga amezindua bodi mpya ya ushauri ya wakala wa chakula nchini NFRA na kuitaka kuhakikisha inakuwa na akiba kubwa ya chakula.
Mwenyekiti, mwaka jana hatukufanya vizuri, tulinunua tani 3,000 tu, kwa sababu kila wakati mlikuwa mkienda kwenye soko mkiweka bei, watu binafsi wanapandisha zaidi. Mi kwangu nilifurahi kwa sababu moja ya kazi mlio nayo ni kuhakikisha mna regulate bei za sokoni. Sasa mlipopanga bei, wanunuzi binafsi wakawa wanapandisha, na nyinyi matokeo yake hamkupata mahindi ya kutosha. Na mwaka huu tumeshauza mahindi mengi. Sasa tunafanyaje? Serikali tulisema tutatoa bilioni 15, Hizo hazina uwezo wa kununua zaidi ya tani 24,000. Lakini mimi agizo langu nataka NFRA kwa mwaka huu unaokuja mufikishe tani 120,000, tani 120,000 kama hifadhi ya taifa.
Rai hiyo ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Magufuli la kutaka wakala wa chakula nchini kujitegemea na kujiendesha kibiashara ndani na nje ya nchi. Na taarifa hii ndio inatufikisha tamati ya habari tulizokuandalia kutoka Dodoma. Kwako Esero Mafuru.
Naam, asante sana Anet Andrew kutoka Dodoma kwa kutupasha yaliyojiri kwenye jungu kuu la Dodoma. Na sasa tugeukie katika upande mwingine tukalichunguze anga leo lina nini. Saa 24 zijazo za utabiri wa hali ya hewa ziko tayari kwa ajili yako mtazamaji. Naam, ni utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo, ikiwa awamu ya kwanza tarejea nayo pia hapo baadaye kuyasema mengine kwa ukubwa zaidi. Sasa tunaelekea katika uga mwingine ambako huko tuna mkusanyiko wa mengi. Ni kwenye Kawa. Nani mwenye kulifunua Kawa? Kawa lina nini ndani hii leo? Karibu sana.
Kawa letu leo hii tunakufunulia kutokea kule mkoani Tanga, ambapo Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Gerard Kusaya amewaagiza maafisa wa bodi ya mkonge nchini kuwatembelea wakulima binafsi wa mkonge mkoa wa Tanga na maeneo mengine nchini ili kujionea shughuli wanazofanya.
Hata ninyi kufika na kuangalia shughuli zao, mnawa encourage ili kusudi hao watu waweze hata kupanua mashamba yao zaidi.
Kusaya ametoa agizo hilo akiwa mkoani Tanga. Ubalozi wa Palestina nchini unatarajia kukabidhi kwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto mashine maalum ya kipukisi iliyotengenezwa na wataalamu wa ndani kwa kushirikiana na wataalamu wa taifa la Palestina kama hatua ya taifa hilo kuisaidia serikali katika mapambano dhidi ya virusi vya korona. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa kuifanyia majaribio mashine hiyo, balozi wa Palestina nchini Hamdi Mansuri Abwal amesema kuwa tayari utengenezaji wa mashine hiyo umekamilika. Na mazishi ya mkuu wa wilaya ya Mtwara Evod Mmanda aliyefariki dunia Aprili 26 mwaka huu yamefanyika katika shamba lake lililopo eneo la Pemba Mvita kwenye halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa ameongoza mazishi hayo na kuitaka familia ya marehemu kuwa na umoja na mshikamano.
Sasa inapaswa kuja pamoja, inapaswa kukaa kama ndugu na marafiki. Lakini sisi kwa upande wa serikali tunasikitika sana kwa kuondokewa na kiongozi kubwa sana ndani ya mkoa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye amependa iwe hivyo.
Ninaye kufunikia kawa leo hii naitwa Agnes Mbapu.
Naam, asante sana Agnes Mbapo kwa kutufunulia na kulifunika kawa kwa uzuri kabisa. Sasa tunakwenda kuyapata marashi ya karafuu visiwa vya Zanzibar. Huko Somo Mavura yuko tayari kutujulisha yanayojiri katika visiwa vya Zanzibar. Somo, karibu sana.
TBC Aridhio visiwani Zanzibar hii leo inaanzia Chwaka, kusini mwa kisiwa cha Unguja, katika eneo la mnada wa samaki, ambapo wafanyabiashara na wananchi wa eneo hilo wameaswa kuendelea na shughuli zao za kujipatia kipato kwa tahadhari na kuzingatia maelekezo yote yaliyotolewa na wataalamu wa afya, ikiwemo uvaaji wa barakoa na kujikinga na virusi vya korona. Tahadhari hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahamud alipofanya ziara na kuzungumza na wananchi katika mnada wa samaki wa Chwaka, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja.
Sisi tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anajikinga na gonjwa hili la korona. Moja ya eneo la mikusanyiko ni kwenye masoko kama ambavyo mnaona. Endapo kama hatukuvaa hizi barakoa au wanaita mask, maana yake tuna nafasi kubwa ya kuweza kuambukiziana maradhi hayo. Tumeelewana? Sasa wale wasio shughuli wanapokuja hapa wanakuja kuongeza msongamano usio na msingi. Wale waliokuja kama ni wachuuzi, kama ni watu wa majumbani kununua samaki, wao ni haki yao, wamekuja kufanya hivyo. Lakini pia wanapokuja kufanya hivyo, ukimaliza kupata kitoweo kama nilivyofanya mimi, na mimi nilikuja huko kupatana, sikutumia ukuu wangu wa mkoa kuchukua samaki huko, na nilipokwisha kupatana nimelipia huko huko, lakini nilivyomaliza kununua samaki naondoka. Kwa nini nafanya hivyo? Kwa sababu wote tunapaswa kujilinda na kuwalinda wananchi wenzetu na magonjwa haya ya korona. Halmashauri na wilaya tayari wameshafanya jitihada ya kuweka huu uzio. Kwa nini umewekwa huu uzio? Ni kwa sababu ya kuwa tusije tukasongamana pamoja kwa wachuuzi. Wachuuzi nafasi yao inaonekana iko vizuri, lakini sisi huko tunaokuja kuchuuza hatujaonekana kuwa tumefuata sana hayo maelekezo. Sasa niwape rai, sisi hatudhamirii kufunga soko hili, bado soko liendelee kubaki na watu wajitafutie riziki, lakini tutafute riziki tukiwa salama.
Tukisalia katika habari za ugonjwa wa COVID-19, Wizara ya Afya Zanzibar imetangaza kuruhusiwa kwa watu 36 kurudi nyumbani baada ya kuthibitika kutokuwa na dalili zozote za virusi vya korona. Taarifa ya Waziri wa Afya Hamad Rashid Mohamed pia imeeleza ongezeko la wagonjwa wapya 7 waliothibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya korona. Aidha, ametoa wito kwa wananchi kuendelea kuchukua tahadhari za kujikinga na ugonjwa huo. Na hayo ndio tuliyokuandalia kutoka visiwani Zanzibar hii leo. Jina langu ni Somo Mavura.
Asante sana Somo Mavura kutoka visiwani Zanzibar. Na kutoka Zanzibar huko sasa tuyatazame maoni yako mtazamaji ulioshiriki nasi katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram lakini pia Twitter kwa TBC Online. Leo mada yetu tunajikita kumulika, unazungumziaje mchango wa sekta ya uvuvi na maendeleo ya mvuvi? Itakuwa ni mjadala wetu hii leo na tutazungumzwa kwa kubwa zaidi na wenye wizara ama wenye uvuvi wenyewe. Tukianza kuyamulika maoni ambayo umetutumia studio hapa kutoka kwako Abdullah Panyika, unasema kutoka Mbeya, maoni yangu, sekta ya uvuvi, asilimia kubwa ya uvuvi hawana utaalamu wa kazi ya uvuvi, hivyo kusababisha kutumia dhana mbovu pasipo na kujua kama wapo sahihi katika kazi yao. Hivyo basi ingetolewa elimu kwa wavuvi wote ili waitambue kazi yao ipasavyo kwa usahihi. Dhana na zana itakiwa iwe zana, Z A N A, sio dhana. Naam. Maoni mengine kutoka Twitter, maoni mengine ambayo umetutumia hapa ni kutoka kwako Henry Yotham wa Green Seed Mbeya. Sekta ya uvuvi imekuwa na tija kwa mtu mmoja mmoja katika kumuingizia kipato na kukuza uchumi kwa nchi. Ni pongezi mamlaka husika kwa kusimamia vizuri kwa kukomesha uvuvi haramu. Ni katika ukurasa wetu wa Facebook. Asante sana Henry Yotham kutoka Green City Mbeya. Juma Makamba wa Salasala, kiukweli sekta ya uvuvi ni sekta muhimu sana, kikubwa iwekewe utaratibu mzuri ili serikali na wananchi kwa ujumla wanufaike zaidi na hii sekta. King Majuto wa Geita, mchango wa sekta ya uvuvi ni hafifu sana, sababu wavuvi wengi hawana elimu ya uvuvi na wanatumia zana hafifu. Ni kutoka huko Facebook kwa maoni yako. Maoni mengine ni Hussein Sadiki kutoka Chole Mafia, unasema mvuvi anafanya kazi yake katika mazingira magumu sana kwa muda mrefu wa maisha yake, lakini manufaa yake hayaendani na ugumu wa kazi. Unasema sekta ya uvuvi wasaidie sana wavuvi ili wafurahie matunda ya uvuvi na familia zao. Hussein Sadiki akitoa maoni yake kupitia Facebook. Ujumbe mwingine ni kutoka kwa Arcadius Gradius Msanii Rugema wa Mayondo, Kagera. Mimi naona serikali iwape kipaumbele, maana ndo ajira za watu miambao ya nchi kavu. Ni kutoka kwake Arcadius, asante sana. Lucas Isidori wa Dar es Salaam, Tanzania. Naona sekta ya uvuvi imekuwa ipo nyuma sana katika kumwangalia mvuvi mmoja mmoja, kwa sababu unakuta mvuvi anafanya kazi katika mazingira magumu, lakini manufaa yake hayaendani ni kazi anayoifanya. Nafikiri sekta ya uvuvi iangaliwe na kuwasaidia wavuvi ili waone matunda ya kazi zao. Huyo ni Lucas Isidori akipigilia msumari pia kutokana na sekta ya uvuvi hapa nchini. Maoni hayo mtazamaji, tutaendelea kusema pamoja nawe. Ni mchango wa sekta ya uvuvi na maendeleo ya uvuvi ndiyo mada yetu, tutakuja kuyasema hayo kwa kubwa, lakini pia kikubwa zaidi tunazungumza leo ni kwa namna gani mchango wa sekta ya uvuvi unaweza kuthaminiwa kupitia kwa mvuvi mwenyewe na maendeleo yenyewe kwa ujumla. Na mgeni wetu hii leo ni Emmanuel Bulai, ni mkurugenzi wa idara ya uvuvi na tunazungumza naye hapa hii leo katika TBC Aridhio, tupate kuyafahamu hayo yote kwa ukubwa. Ikumbuke kwamba uvuvi ndiko, katika mazao ya uvuvi ndiko tunapata samaki. Tukizungumza samaki, wapo aina nyingi, watu wa kanda ya ziwa, lakini pia walio katika ukanda wa bahari wanafahamu zaidi. Lakini sio uvuvi tu wa samaki, mazao kama mwani, ukanda wa pwani, Zanzibar kule ni miongoni mwa mazao ambayo yana manufaa makubwa sana kwa wakazi wa ukanda wa bahari. Kwa hiyo tutapata kufahamu ni kwa namna gani sekta ya uvuvi ni yenye manufaa makubwa kwa nchi ya Tanzania, hasa ikifahamika kwamba samaki ni chakula kizuri sana cha ubongo, kuimarisha ubongo. Emmanuel Bulai, mkurugenzi wa idara ya uvuvi, yuko tayari kusema nasi. Bulai, karibu sana katika TBC Aridhio. Naam, karibu sana Emmanuel Bulai, mkurugenzi idara ya uvuvi, tuseme pamoja kuhusiana na mchango wa sekta ya uvuvi na maendeleo ya mvuvi nchini Tanzania.
Asante sana studio.
Naam, tunaweza
Labda nianze kwa maelezo ya utangulizi kwanza. Sekta ya uvuvi hapa nchini ni moja ya sekta ambazo zinachangia katika uchumi wa nchi hii, na hii inatokana na ukweli kwamba nchi yetu inayo maeneo makubwa mengi ambamo shughuli za uvuvi zinafanyika. Hii ni pamoja na maeneo ya maji baridi na maji bahari au tuseme ukanda wa bahari, ambamo maeneo yote haya shughuli za uvuvi hufanyika. Hii ina maana gani? Tuna maana kwamba nchi yetu ina jumla ya eneo la kilomita 945,040, na kati ya kilomita hizo kilomita za mraba 346,337 sawa na asilimia 36.7 ni maeneo ya maji au ni maeneo ambapo shughuli za uvuvi zinafanyika. Na ukijaribu kwenda mbele zaidi, eneo la maji baridi lina jumla ya kilomita za mraba 60,077. Kwa hiyo utaona kwamba nchi yetu ina maeneo muhimu sana katika swala hili. Sasa kama mnavyofahamu, tunayo maziwa makuu ya Afrika, tunasema Three Great Lakes. Tunalo ziwa Victoria ambalo lina ukubwa wa kilomita za mraba 68,800, na sisi Tanzania tuna asilimia 51 Ndio eneo ambalo linamilikiwa na nchi yetu. Lakini pia tunalo ziwa Tanganyika ambalo lina ukubwa wa eneo la mraba 32,900, na sisi Tanzania tunamiliki asilimia kwenye hili eneo tunamiliki asilimia 41
Naam,
ambalo ni eneo letu la nchi.
Bulai, tuna utajiri mkubwa sana wa maeneo ya uvuvi nchini Tanzania.
Lakini
Pengine kwa takwimu hizo zinaonyesha kwamba kuna sababu kubwa sana ya kuendelea masuala ya uvuvi. Tutakuja kuendelea hapo baadaye mjadala wetu, lakini kwa sasa kwa ufupi kabisa, shukrani sana mtazamaji wetu, endelea kubaki nasi, tutafahamu mengi sana kuhusiana na yale yaliyomo kwenye sekta ya uvuvi, changamoto zake, lakini pia zinafanywaje katika kuzitatua na ni kwa namna gani mvuvi mdogo anafaidi kwa tukihakikisha kwamba wavuvi wamekuwa ni watu wenye dhima kubwa sana katika kutulisha maeneo yote. Sasa namuona anatabasamu nzuri kabisa Jane John Mwakajoka, Sports Radio. Karibu sana katika Jaramba, Jane John.
Naam, asante sana Esero Mafuru. Kama unavyofahamu kwamba lazima tuwepo katika Jaramba kwa siku ya leo na ni kila siku.
Naam, naam. Naam.
Naam, kwa siku ya leo ambayo tumekuandalia mtazamaji wa TBC hususan kwenye Jaramba ni kwamba uwanja wa Taifa utaendelea kufanyiwa marekebisho kwa kipindi ambacho utaendelea kufanyiwa marekebisho kwa kipindi ambacho ligi imesimama kutokana na virusi hivi vya corona. Kwa hiyo meneja wa uwanja amesema uwanja huo utafanyiwa marekebisho ili kuhakikisha ligi itakaporejea basi mambo yanazidi kuwa mazuri. Lakini kwa upande wa mchezo wa netiboli ni kwamba kutokana na virusi hivi vya corona, chama cha netiboli hapa nchini kimeamua kupangua ratiba yake ambayo kilikuwa kimepanga toka hapo awali na kuhakikisha inapanga ratiba nyingine upya ili kuendana na kalenda ya mashindano ya kimataifa. Hivyo iwapo virusi hivi vya corona vitakuwa vimekwisha, basi ratiba hii ya ligi itaanza kule mkoani Tanga ambapo mashindano ya taifa yatafanyika. Lakini kuhusiana na virusi hivi vya corona vimesababisha mambo mengi sana kusimama, hususan michezo na kule nje. Basi michezo hususan kule nchini Ufaransa, michezo itapelekwa hadi mwezi Septemba. Na ukiangalia kwa ukubwa kuhusiana na hili kupeleka michezo mwezi Septemba, kwa maana hiyo ligi kuu ya kule Ufaransa itakuwa hakuna. Ni mambo mengi utayapata kupitia Jaramba. Esero Mafuru kwa siku ya leo.
Shukrani sana Jane John Mwakajoka kwa kutuarifu, umependeza sana. Fundi wako na mimi nitaomba niende.
Na wewe umependeza sana Esero.
Asante sana.
Nitakupeleka kwa fundi wangu.
Asante sana. Huyo ni Jane John Mwakajoka, atakuja baadaye kusema nasi habari za Jaramba katika saa ya pili ya ARIDHIO ya TBC1. Sasa tuende kwenye matangazo, tutarejea pamoja nawe kusema zaidi katika saa ya pili ya TBC ARIDHIO.
Serikali ya awamu ya tano, moja ya ahadi tulisema kusogeza huduma za afya kwa wananchi. Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita tumeongeza idadi za zahanati kutoka 6,044 hadi kufikia zahanati 6,400. Vile vile tumeongeza idadi ya vituo vya afya kutoka 718 hadi kufikia vituo vya afya 1,169. Tumeongeza idadi ya hospitali za halmashauri kutoka 186 hadi kufikia hospitali za halmashauri 321. Tumekarabati hospitali za rufaa za mikoa 23. Kutokana na miundombinu iliyojengwa, idadi ya vituo vya kutolea huduma za afya nchini imeongezeka kutoka 7,014 hadi 8,446. Tumeanza, hatukuwa hapa.
Tunatekeleza 2020.
Kila pale jua linapochomoza ni mwanzo wa tumaini jipya kwetu. Nami nitashiriki bila kukosa fursa hii ya kizalendo. Ninafurahi sababu na mimi nimo, nimehakiki taarifa zangu zimo. Karekebishe taarifa zako, kahakiki taarifa zako, umeshapata hiyo kadi yako.
Ya Uchaguzi inaboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Ewe mwananchi, hakikisha mwaka huu na wewe umo kwa kujitokeza kwenye vituo vitakavyotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Jitokeze, kajiandikishe, karekebishe au kahakiki taarifa zako katika daftari la kudumu la wapiga kura. Kumbuka, kadi yako ni kura yako. Nenda kajiandikishe.
Mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma anawatangazia wananchi wote kuwa kutakuwa na zoezi la uuzaji wa viwanja eneo la wazi la manispaa ya zamani karibu na Sabasaba kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 9:30 alasiri. Viwanja vinavyouzwa ni katika maeneo yafuatayo: Iyumbu New Town Center Apartment, square mita za mraba shilingi 7500, biashara shilingi 10,000. Nala Industrial Area, viwanda square mita ni shilingi 5,000. Medeli Extension, hoteli square mita za mraba ni shilingi 80,000, taasisi shilingi 40,000. Mtumba makazi square mita ni shilingi 6,000, makazi na biashara shilingi 7,500. Nala kazi ni shilingi 2,500. Mahomanyika kazi ni shilingi 5,000. Mapinduzi Kitelela kazi mita za mraba ni shilingi 5,000, makazi na biashara shilingi 6,000. Ihumwa kazi ni mita za mraba shilingi 6,000, makazi na biashara shilingi 6,500. Chahwa makazi ni shilingi 3,000. Kumbuka malipo yote yafanyike ndani ya siku 90 baada ya kupata hati ya madai. Tangazo hili limetolewa na mkurugenzi wa jiji.
Utafurahi kiasi gani nikikupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia bila intaneti?
Well, I didn't see that coming.
Ndiyo, bila intaneti.
I like it.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Utaburudika na tamthilia na filamu zipendazo kwa raha zako. TTCL Corporation imenogesha mambo zaidi. Usichelewe, pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Uzuri wa hifadhi za taifa Tanzania. Kutoka kwenye kilele cha mlima mrefu zaidi barani Afrika, Mlima Kilimanjaro, hadi kwenye tambarare za hifadhi ya taifa Serengeti, hifadhi maarufu kwa uhamaji wa nyumbu, mbuga za visiwa na maeneo ya kuvutia. Ni matokeo ya ulinzi madhubuti na uhifadhi kwa kushirikiana na wananchi. Ikiwa tunaweza kulinda wanyamapori kwa ajili ya vizazi vijavyo kwa pamoja, basi kwa pamoja tunaweza kujikinga na ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona. Jilinde na umlinde jirani yako dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona kwa kufuata maelekezo yanayotolewa na serikali ya kujikinga na ugonjwa kwa ustawi wa siku zijazo. Kwa pamoja tunaweza.
Wizara ya Afya waendelee kuifafanua ni namna gani swala la kujifukizia linasaidia kupunguza korona. Kama wale wa virus wako kwenye pua au kwenye mdomo watayeyuka tu above 100 degrees centigrade. Hili nalo ni kitu muhimu, pamoja na hizo chemicals zingine mnazoita, wengine wanaweka mwarobaini, wengine wanaweka vitunguu, wengine wanaweka nini. Those are the mambo muhimu ambayo Watanzania wengi wanatakiwa kuhamasishwa katika kupambana na hili gonjwa la korona.
Naam, karibu tena mtazamaji wa TBC ARIDHIO. Dakika 120 hizi zilizosalia ni 60 hadi saa 3 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Mimi ni Esero Mafuru, karibu sasa tuanze kumegea yale yaliyomo katika Aridhio saa ya pili. Kwa muhtasari, jaji mstaafu Agustino Ramadhani akumbukwa kwa mengi.
Wakazi wa Bukaga na Kanindo walilia nishati ya uhakika huko jijini Mwanza. Naam, sasa ni wazi mambo yote yako vema. Karibu sasa tuanze kukufunulia yale tuliyokutayarishia katika Aridhio saa ya pili, ambapo Rais Dr. John Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa familia Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma na waumini wa kanisa la Anglican kufuatia kifo cha Jaji Mkuu mstaafu Agostino Ramadhani. Katika salamu zake, Rais Magufuli amesema marehemu Jaji Mkuu mstaafu Agostino Ramadhani atakumbukwa kwa utumishi uliotukuka kwa nchi yake, ulioshadidishwa na umahiri wake, ukweli, uchapakazi, uzalendo na wa kweli na uchamungu. Rais Magufuli amemwomba Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma kufikisha salamu za pole kwa familia ya marehemu Jaji Mkuu mstaafu Agostino Ramadhani, majaji, mahakimu na wafanyakazi wote wa mahakama pamoja na waumini wa kanisa la Anglikana kwa kuondokewa na mpendwa wao. Kufuatia kifo cha Jaji Mkuu mstaafu wa Tanzania Agostino Ramadhani kilichotokea hii leo katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis Juma amezungumza na TBC kwa njia ya simu na kueleza namna alivyomfahamu marehemu.
Ni msiba mkubwa wa kitaifa, na ukiangalia historia yake na kazi alizozifanya, msiba huu utawagusa kila Mtanzania kwa sababu amefanya kazi katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo maisha yake yamegusa maisha yetu, maendeleo ya nchi, uchumi, utoaji haki. Alikuwa kiongozi wa dini, alikuwa jaji, alikuwa mwanajeshi. Kwa hiyo mimi namuona ni mtu ambaye ana historia ndefu sana ambayo ni historia ya nchi yetu. Ukiangalia historia yake, alipenda sana jeshi, na ndio maana alipomaliza chuo kikuu mwaka 1970 moja kwa moja alijiunga na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kuanzia tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 1970. Na wakati akiwa mahakamani aliendelea kuwa na vyeo vya kijeshi, akapandishwa cheo akawa brigedia jenerali wa jeshi. Hiyo ilikuwa mwaka 1995. Hasa katika historia yake vile vile nakumbuka kwamba ilipofika mwaka 1997, wakati huo vyama vingi vya kisiasa vilikuwa vimeshika kasi. Alimuomba mkuu wa majeshi amruhusu astaafu kwa hiari, kwa sababu alisema haitakuwa vizuri yeye kuwa mwanajeshi vile vile kuwa jaji wa mahakama ya rufani, na kusema kwamba kama kukitokea ubishi wa kisheria au kikatiba inaweza kuwa ni jambo ambalo ni gumu kidogo. Kwa hiyo historia tu ya maisha yake anakuonyesha ni mtu ambaye maisha yake yaligusa maendeleo ya nchi yetu, yaligusa historia ya nchi yetu, na siku zote alikuwa ni mcheshi, amekuwa akifuatilia mambo ya mahakama. Kwa kweli ni mtu ambaye alikuwa akipenda kazi. Unajua, mara nyingi hasa sisi Watanzania wengine, unapopewa majukumu na nyadhifa za ujaji au kazi zingine, unakuwa kama vile hupendi. Sasa yeye alipenda kazi yake na alifanya kwa bidii na alipenda mabadiliko katika taasisi.
Naam, Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma kama alivyozungumza na TBC kuhusiana na kifo cha Jaji Mkuu mstaafu Agostino Ramadhani. Inaonekana kwamba maisha ya Jaji Mkuu mstaafu Agostino Ramadhani yalijawa na mengi ya kusimuliwa, nyayo ambazo ameziacha kamwe haziwezi kufutika kiurahisi. Sasa tutazame ni nani huyu sasa kiundani Jaji Mkuu mstaafu Agostino Ramadhani na tupate kumfahamu. Jaji Mkuu mstaafu Agostino Ramadhani alizaliwa Disemba 28 mwaka 1945 huko Zanzibar. Elimu yake ilikuwa kuanzia 1960 hadi 1965 ambako alisoma Tabora Boys kidato cha kwanza hadi cha sita. Ilipofika 1966 hadi 1970 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilimdaili na akawa Anasomea fani ya sheria. 1970 baada ya kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam alijiunga na jeshi, lakini ilipofika 1978 aliteuliwa kuwa jaji mkuu wa Zanzibar, na baada ya kutumika katika nafasi hiyo kwa muda, mwaka 1989 aliteuliwa kuwa jaji wa mahakama ya rufaa. 1993 hadi 2003 maisha yake anasema alikuwa makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania Bara. 2001 aliteuliwa kuwa jaji wa Afrika Mashariki. Ilipofika 2002 hadi 2007 akawa makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Zanzibar. Lakini mwaka 2006 aliteuliwa kuwa jaji mkuu wa Tanzania na rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Hayo ni maisha yake ya kikazi ambayo yamejawa na mengi zaidi. Hapana shaka yapo mengi ya kukumbukwa, na kama ambavyo tumekujuza ya haiwezi kuisha tu kwa kipindi kifupi hicho, ila hayo ni kwa muhtasari. Akiwa ni mtu mwenye vipaji vingi sana, atakumbukwa akipitia jeshini kama ambavyo historia yake imesema hadi kufikia cheo cha brigedia jenerali, lakini pia kanisani hakuwa mtu wa nyuma, akiwa mchungaji mpaka afikia kuwa mchungaji wa kanisa la Anglikana. Lakini pia alijifunza kupiga kinanda zaidi alipokuwa Tabora Boys, ambako inasemekana babu yake mzee Ramadhani Agostino naye alikuwa mwamba kweli kweli wa kupiga kinanda. Lakini pia alikuwa mkuu wa chuo kikuu cha Iringa zamani, chuo kikuu cha Tumaini Iringa, na huko mpaka anafariki dunia alikuwa bado na nafasi hiyo. Kwa hiyo ni pigo kubwa katika nyanja mbalimbali, katika masuala ya dini, lakini utumishi wa umma, mahakama na kote huko jeshini. Jaji Ramadhani alijiweka katika anga za juu mno katika utumishi wake na ataendelea kukumbukwa kwa hayo aliyoyatendea wana wa dunia. Naweza kusema kwamba hakuwa mtu ambaye amekuja kupiga misere duniani, bali aliheshimisha uumbaji wake. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Naam. Tukiweka kando taarifa hiyo, tuendelee na taarifa nyingine ambapo jumla ya mashauri 157 ya madai na jinai yameanza kusikilizwa katika vikao vya Mahakama ya Rufani ya Tanzania kuanzia Aprili 27 hadi Mei 15 mwaka huu. Tupate taarifa zaidi.
Miongoni mwa mashauri hayo 55 yanasikilizwa kwa njia ya mahakama mtandao katika vikao vinavyoendelea Mahakama ya Rufani ya Tanzania iliyopo jijini Dar es Salaam pamoja na Mahakama ya Kanda ya Iringa na Tabora. Akifafanua kuhusu mashauri hayo, msajili wa Mahakama ya Rufani ya Tanzania Kelvin Muhina amesema katika vikao vinavyoendelea kwa njia ya mahakama ya mtandao vitatumia magereza ya Ukonga kwa wafungwa wa kiume na Segerea ikiwa maalum kwa ajili ya wafungwa wa kike. Aidha, kwa upande wa Mahakama Kuu Kanda ya Iringa na Tabora, magereza yanayotumika ni pamoja na gereza la wilaya ya Iringa mjini na gereza la wilaya ya Uyui. Mashauri hayo yanasikilizwa kwa njia ya mahakama mtandao ili kupunguza msongamano wa mahakama, ikiwa ni njia mojawapo ya kuepuka maambukizi ya virusi vya korona. Mashauri ya jinai yanayosikilizwa kwa njia ya mahakama mtandao kwa upande wa Dar es Salaam ni 32, Iringa 12 na Tabora ina mashauri 11. Machi 23 mwaka huu, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma aliwataka viongozi wote wa mahakama katika ngazi zote kuonyesha uongozi wa kuwasaidia Watanzania ili waendelee kupata huduma za utoaji haki katika kipindi hiki cha mapambano dhidi ya korona. Levina Kateule, TBC ARIDHIO.
Asante sana Levina Kateule. Hata katikati ya mzingo wa korona, mahakama bado inapiga kazi. Tuelekee kanda ya Ziwa ambapo sasa wakazi wa mitaa ya Bukaga na Kanindo kata ya Kishiri jijini Mwanza wamesema bado wanakabiliwa na ukosefu wa huduma ya nishati ya umeme ili kujiletea maendeleo. Moses Matthew ndiye mwenye taarifa zaidi kutoka Mwanza.
Nishati ya umeme ni muhimu katika kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii nchini. Licha ya umuhimu huo, upatikanaji wa nishati hiyo bado ni changamoto kubwa katika baadhi ya maeneo ya jiji la Mwanza, ikiwemo mitaa ya Bukaga na Kanindo iliyoko kata ya Kishiri.
Sawa, kuna umeme Kishiri, kuna umeme, sisi tuko katikati, lakini umeme hatuna.
Hatuna umeme toka Adam na Eva, toka uhuru hatuna umeme mpaka sasa.
Tuache vitu nyumbani, vibaka wanabeba.
kwa sababu ya giza.
Yaani suala la Kanindo umeme imekuwa kama yani imefikia hatua waliokuwa wamefungua saruni humu wanatumia generator wamekimbia kwenye mitaa mingine.
Ukosefu wa umeme katika mitaa hiyo unaelezwa kuzorotesha jitihada za wananchi kujiletea maendeleo ya kiuchumi na kijamii.
Kuwepo kwa swala la umeme hapa limekuwa likituathiri sana, maana kama si wafanya biashara tunahitaji vinywaji, sasa vinywaji vinakuwa vya moto.
Kwa hiyo mimi changamoto naipata itanikosi nipunguze gharama ya kazi ili ni balance kupata nini? Kupata umeme, kupata kukodi generator.
Kwa umeme yani tunapata hasara kwa sababu tunajikuta tunatumia gharama kubwa kwa ajili ya kununua mafuta.
Kata ya Kishiri ina mitaa 10 ambapo minne kati ya hiyo tayari imepata nishati ya umeme, huku mitaa 6 iliyosalia ikipambwa na giza totoro nyakati za usiku.
Itakuwa changamoto kweli kwa sababu imeshakuwa ni kisiwa tokea muda mwingi hatujaipata mambo ya umeme hapa kwenye mtaa wetu.
Umeme ndio kila kitu. Katika mtaa wetu wa Bukaga tumekuwa kama kisiwa, japo tuko ndani ya jiji.
Baadhi ya wakazi wa mitaa 6 ya kata ya Kishiri ambayo haina umeme wanajitahidi kuondoa giza totoro linalowakabili nyakati za usiku kwa kutumia taa za nishati ya jua.
Hata sisi tunaona tuna deni kubwa la kuwatumikia, kwa sababu kama hawana umeme bado hatujawaangazia, na kazi yetu sisi ni kuangaza maisha ya Watanzania. Ni watoe hofu ni kwamba shirika limejipanga kwenye sehemu kubwa, itakuwa mwaka 2021, yani kuanzia Julai ndio tutaweza kuitekeleza kwa kiasi kikubwa.
Moses Matthew, TBC, Mwanza.
Naam, asante sana Moses Matthew. Kutoka kwenye masuala ya nishati tumulike sasa masuala ya uvuvi, ambapo shughuli za uvuvi zimekuwa ni tegemeo kubwa la kiuchumi kwa wakazi wa maeneo yenye vyanzo vya maji hususan katika bahari. Hapa nchini uvuvi ni sekta ambayo inatoa fursa na kuongeza ajira na kuchangia maendeleo ya wananchi na taifa kwa ujumla. Mwandishi wetu Khalid Gangana ameangazia kwa kina shughuli za uvuvi na ulinzi wa rasilimali hiyo muhimu kabisa.
Bahari ya Hindi, alama nyingine ya utajiri katika taifa la Tanzania ambalo linapambana kufikia uchumi wa kati.
Ni takribani miaka 11 sasa tangu kukamatwa kwa meli ya kigeni iliyokutwa na tani 293 za samaki waliovuliwa katika bahari iliyo katika mipaka ya Tanzania. Bahari na rasilimali zake zinanifikirisha kutaka kufahamu namna ya ulindwaji wake. Lakini je, ni zipi taratibu za shughuli za uvuvi kwa meli za kigeni zinazoweka nanga Tanzania?
Ukanda wetu wa uchumi wa bahari EEZ moja na tumekuwa na imarisha mfumo ya ulinzi kutoka hadi muda. Kuna hizi za wageni pia kwa ajili ya kuleta maudhui haya, na huyu agent anatakiwa amesajili hapa Tanzania na anakuwa ni Mtanzania ili kuongeza mnyororo wa amani, vile vile kuhakikisha kwamba Watanzania wanashiriki katika huu mfumo wa uvuvi wa bahari kuu. Tumeweka leseni kwa meli za kigeni, wana zao zinakuwa kubwa kidogo kulinganisha na meli za ndani za wazawa ambao gharama zao zinakuwa ndogo. Hii tumefanya kusudi kwa sababu ya kuwawezesha kukompete na makampuni ya kigeni ambayo yanaleta meli zao kwa ajili ya uvuvi hapa.
Takribani Watanzania milioni 4 hutegemea mazao bahari, mito, maziwa na mabwawa. Zaidi ya faida ya lishe kwa jamii, shughuli za uvuvi kwa ujumla zinaelezwa kuchangia maendeleo na hatua za uchumi wa nchi.
Sekta yetu iliweza kuchangia fedha kwa zaidi ya 10% ya mapato yote ya nchi yetu katika kupata fedha za kigeni. Kwa hiyo utaona kwamba ni sekta muhimu sana. Kwenye mchango wa kiuchumi, kwenye GDP kwa mwaka jana tulichangia 1.7%.
Miaka kadhaa nyuma, shughuli za uvuvi haramu zilitawala, lakini jitihada za serikali ya awamu ya 5 zimemudu kupambana na tatizo hilo.
Wa 19-20 hatukuwa na meli ambazo zilikuwa zimevua uvuvi haramu katika maeneo yetu ya EEZ. Ni kusema kwamba kiujumla uvuvi haramu kwa upande wa bahari kuu umepungua kwa asilimia kubwa sana.
Utendaji wa hapa katika soko kuu la samaki Feri jijini Dar es Salaam, shughuli za uchuuzi na uuzaji wa samaki ni matokeo ya mvuvi wa kawaida aliyepambana na upepo wa kaskazi na kusi, asubuhi, mchana na jioni. Lakini je, serikali inamwangalia kwa jicho gani mvuvi huyu? Kutoka Dar es Salaam, Khalid Gangana, TBC ARIDHIO.
Naam, asante sana Khalid Gangana kwa taarifa hiyo, na ndio ambayo pia imetubebea mengi katika habari yetu ya leo. Mjadala wetu tunataka kufahamu kinaga ubaga hii leo ni mchango gani ambao sekta ya uvuvi inabeba, lakini pia maendeleo ya mvuvi. Tumekuuliza hilo kwako pia mtazamaji, nitapata kufahamu hapa baadaye katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na kule Twitter TBC Online. Lakini katika mazungumzo haya kuyafahamu mengi ni Emmanuel Bulai, yeye ni mkurugenzi idara ya uvuvi kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Emmanuel Bulai, kwa mara nyingine karibu tena, na hapo awali tumezungumza ukatuambia ni kwa namna gani Tanzania imejaliwa mengi sana, vyanzo vya maji vingi, maziwa, lakini pia bahari ya Hindi, lakini pia na mito hapa nchini. Hebu tuambie sasa ni upi mkakati wa serikali katika kuinua sekta ya uvuvi, hasa ikizingatiwa mchango wake kwa pato la taifa sio mkubwa kama sekta nyingine?
Asante sana studio. Kama nilivyosema kwenye maelezo yangu ya awali, sekta hii ni muhimu sana kwa sababu inachangia kwenye ajira. Taarifa tulizo nazo ni kwamba kuna zaidi ya watu milioni 4.5 ya Watanzania wamejiajiri kwenye sekta hii, na wale wanaojiajiri moja kwa moja ni 202,053. Hao ndio wanaishi kila siku wakishughulika na kuvua. Lakini maeneo mengine kama nilivyosema, shughuli zinazofanana na uuzaji wa samaki, biashara zake ni zaidi ya milioni 4.5. Lakini kwa upande wa chakula cha protini, 30% ya protini ya nyama inatokana na samaki, na hii inadhihirisha wazi kwamba protini hii inasaidia katika ukuaji wa ubongo, na kwamba inashauriwa wazi kabisa kwamba watoto wetu wakila samaki kunakuwa na afya ya ubongo. Lakini pia niseme kwamba hivi sasa sisi wa Tanzania tunakula ya kilo 8.5 za samaki kwa mwaka kwa kila mtu, ukilinganisha na kilo 20.3 ambazo zinapendekezwa na shirika la chakula duniani FAO.
Naam, Bulai,
Lakini kama ulivyosema katika
naam, nilitaka sasa utuambie mkakati wa serikali ni upi katika kuinua sekta ya uvuvi.
mchango wa taifa,
Tumeona manufaa yake na bado ulaji wetu sio mkubwa sana wa samaki.
Asante. Ni sasa labda nijikite kwenye mkakati moja kwa moja. Sisi tunayo sera ya uvuvi ya mwaka 2015 na ambapo tumeainisha mikakati mbalimbali ambayo tunaitekeleza. Cha kwanza ni kuimarisha usimamizi, udhibiti na matumizi endelevu ya rasilimali za uvuvi pamoja na kutunza mazingira. Cha pili ni kudhibiti upotevu wa mapato ya serikali yatokanayo na sekta ya uvuvi, lakini kuimarisha usimamizi wa rasilimali katika ukanda wa uchumi wa bahari, mwenzangu amelizungumza hili. Lakini pia kuhakikisha kwamba tunainua Tunaimarisha miundombinu na kukuza biashara ya mazao uvuvi hapa nchini. Lakini eneo lingine ambalo tunajikita nalo ni kuongeza upatikanaji wa vifaranga kwa ajili ya ufugaji wa samaki. Tunalo eneo la kuimarisha utafiti, huduma za ugani na mafunzo ya uvuvi. Kama ulivyoona kwamba sisi wavuvi wengi ni wadogo, kwa hiyo tunao mkakati wa kuhakikisha kwamba tunaimarisha ushirika wa wavuvi ili waweze kuunganishwa na taasisi za fedha ili sasa wapate uwezo wa kufanya shughuli zao zikiwemo biashara za uvuvi pamoja na mazao yake.
Naam, Bulai.
Kwa hiyo tunayo mikakati hii ambayo inatusaidia kuhakikisha kwamba wavuvi wetu wanapata uwezo wa kwenda kwenye shughuli zao na kupata kipato.
Naam, wavuvi wanapata uwezo na kwenda kwenye shughuli zao za kujipatia kipato.
Lakini
Bulai, hapapo tungepata kufahamu pia, tunalishwa kwa asilimia kubwa sana na wavuvi katika maeneo mbalimbali ya nchi, tukiuangazia umuhimu wa samaki. Hali ya halisi ya wavuvi wadogo nchini Tanzania tunaweza kuiweka katika muktadha gani?
ya kwanza kabisa, wavuvi wa hapa nchini kwa mujibu wa sheria yetu namba 2 ya mwaka 2003 na kanuni zake, tumewashirikisha au tunatoa nafasi ya kuwashirikisha ili huko huko wao wenyewe waweze kushiriki katika usimamizi wa rasilimali hizi dhidi ya uvuvi haramu. Tunavyo vikundi 751 kote nchini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanashiriki katika swala hili la ulinzi. Lakini ukiondoa swala la ulinzi, tumeweka utaratibu wa kuanzisha vyama vya ambavyo sasa kama nilivyosema, vyama hivi sasa vinaweza kaunganishwa na taasisi za fedha ili waweze kukopa. Tunavyo vyama 119 nchini ambavyo vimeanzishwa, na niseme kwamba hivi sasa serikali ilishatoa kupitia benki ya kilimo kuna shilingi bilioni 2.6 ambazo wavuvi wetu kupitia vyama vyao vya ushirika wameshaomba maombi hayo. Na niseme kwamba hivi sasa tunavyozungumza mimi na wewe, jumla ya milioni 323.8 zimekwisha tolewa. Lakini pia benki ya Posta, Tanzania Posta Bank, wamezindua account ya wavuvi inayoitwa Wavuvi Account kuwasaidia wavuvi kupata mikopo kama nilivyosema, lakini pia bima mahususi kwa ajili ya wavuvi, hususan wavuvi wadogo. Kwa hiyo utaziangalia hizi kwamba juhudi hizi zinalenga kuboresha maisha ya wavuvi kwa ujumla na kuongeza kipato ili waweze kuboresha maisha yao, ikiwa ni pamoja na kama nilivyosema,
Naam, Bulai, shukrani sana kwa maelezo ya kina kabisa.
kutoa lishe kwa wananchi.
Shukrani kwa maelezo ya kina kabisa ambayo yamejikita kumuinua mvuvi mdogo.
Kwa
Tutarudi baadaye kusema nawe, yapo mengi ya kufahamu zaidi, na tutamulika pia ni kwa namna gani uvuvi unaweza kusaidia maendeleo ya nchi na vile ambavyo tumekuwa tukiagiza kwa pesa nyingi sana samaki kutoka nje na mazao mengine. Karibu sasa kwenye maoni yako mtazamaji, ambayo umetutumia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, lakini pia Twitter, bila kusahau kule WhatsApp ambako tunapata maoni kwa njia ya video. Sasa ni wakati wako kujimwayamwaya pamoja nasi.
Vipi bwana?
Kwa habari ya swala la sekta ya uvuvi na maendeleo ya mvuvi, naweza nikaliongelea kwamba sekta ya uvuvi ni sekta muhimu sana hasa kwa jamii yetu ya Tanzania. Hivyo kama mimi nilitamani au ningeweza kushauri kwamba ipewe kipaumbele kwa sababu inasaidia ajira kwa vijana, lakini pia ni kwa habari ya Uvuvi kama uvuvi, tunapata samaki, tunapata dagaa.
Tukiangalia mchango wa sekta ya uvuvi na maendeleo ya wavuvi ni kwamba sekta ya uvuvi inasaidia kuongeza pato la nchi, ambalo pato hilo la nchi linatumika kwenye sekta nyingine tofauti kama vile afya, miundombinu, viwanda na kilimo, ambapo pia tunaona wavuvi pia ni wanufaika wa sekta hizo. Swala lingine ni kwamba sekta ya uvuvi inasaidia wavuvi wenyewe kupata kipato ambacho kinasaidia kupunguza umaskini au hali duni ya maisha, ambapo huweza kupata hela za kujikidhi na mahitaji yao ya kila siku. Halafu pia tunaona kwamba kupitia sekta ya uvuvi, wavuvi wanajipatia kitoweo ambacho ni samaki, ambao samaki hao husaidia kuongeza protini mwilini, ambayo protini hiyo ni muhimu sana katika kukamilisha lishe bora.
Juma Makamba kutoka Salasala. Kiukweli sekta ya uvuvi naweza kuizungumzia ni sekta ambayo ni nyeti sana na ni muhimu pia kwa pato la serikali na maendeleo kwa ujumla. Cha msingi tu mamlaka ama wizara husika ijitahidi tu kuiwekea miundombinu mizuri na kuiboresha na kuhakikisha inafanya kazi kama ipasavyo kutokana na serikali yetu hii ya awamu ya tano jinsi inavyotaka. Hii sekta itatusaidia sana endapo wafanyakazi wake ama wanaohusika wataifanyia kazi kwa moyo mmoja wa kujitolea na bidii. Itasaidia sana kuendeleza maendeleo ya nchi kwa ujumla.
Naam, ni maoni yako hayo mtazamaji ambayo umetumia kupitia vyanzo vyetu mbalimbali, mitandao ya kijamii ya TBConline, Facebook, Instagram, lakini pia Twitter na kwa nambari ya simu ambayo natumia maoni yako ya video kwa njia ya WhatsApp. Sasa twende kusoma darasani. Darasa letu mada ni leo, mwalimu wetu yuko tayari kutupitisha.
Je, unajua tofauti ya hijabu na ushungi?
Maana hijab ni neno la Kiarabu lenye maana ya kizuizi, lakini hivi sasa katika ulimwengu popote inapotamkwa neno hili hutafsiriwa kwa maana ya vazi maalum linalovaliwa na mwanamke kwa ajili ya kuhifadhi na kuustiri mwili wake. Sasa naomba nirudi kwako, maana tumeelewa neno hijabu imetokea wapi, na baada ya kutokea sisi Waswahili tunaliita ushungi.
Kwa hiyo vazi la juu ya mwili wa mwanamke ndilo linaloitwa ushungi.
Baada ya kupata tofauti hiyo, sasa tuliangalie vazi la ushungi hasa katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ushungi ni vazi linalovaliwa na mwanamke yeyote anayependa, isipokuwa ni amri kwa mwanamke wa Kiislamu. Ndiyo maana hata kama havai ushungi kipindi ambacho si cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ukifika tu muda wa mfungo, baadhi yao huanza kuvaa vazi hilo.
Uvaji wake ni kiasi ambacho linaweza likamuhifadhi kuanzia kichwa, shingo, mabega mpaka kushukia kwenye kifua chake, yani maeneo hayo, kiasi kwamba hata kama atakuwa amevaa cheni kama mwanamke, basi cheni yake iwe imehifadhiwa na ushungi aliyokuwa nao.
Je, wavaaji wa ushungi wanazingatia sheria za uvaaji ushungi?
Nazingatia kwamba huo ushungi wangu unanifunika kutoka kwenye kichwa mpaka kwenye kifua. Cha pili, naangalia hiyo hijabu yangu au ushungi wangu hauna vitu ambavyo vinaweza vikaleta matamanio kwa wanaume.
Lakini ushungi sasa unaotakiwa kama huu wa kwangu, unaniona nilivyojitana, huu ndio ushungi. Kwa hiyo hata ukitembea vitaonekana viganja vya mikono. Ushanifahamu mpaka hapo? Ndio ushungi unatakiwa uvae hivi, mtoto wa Kiislamu.
Sasa tuzifahamu faida za kuvaa ushungi na hasara za kutovaa kwa mujibu wa imani ya dini ya Kiislamu.
Ushungi mzuri ambao unatakiwa kuvaliwa ni kwa kipindi chote, kwa sababu kama nilivyosema, ushungi ni stara. Kwa hiyo sio tu kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, lakini kwa kitendo cha mwanamke kuvaa nusu vazi lake Kunaweza kabisa kusababisha kutengua saumu yake, kwa sababu yeye atasababisha madhila kwa watu wengine. Kwanza anakuwa analaaniwa kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo unapovaa vizuri unastiri. Naona ukistiri vile unapendeza.
Bila shaka kama wewe ni muumini wa dini ya Kiislamu, kuanzia sasa utaelewa maana ya vazi la ushungi.
Naam, ushungi wa mahijabu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Darasa letu hilo pia limetupitisha huko na namna ambavyo anatakiwa kuvaliwa. Twende kwenye matangazo. ARIDHIO bado iko hewani hadi saa 3 kamili kwa saa za Afrika Mashariki.
Je, unajua unaathirika kwa kiasi gani na mabadiliko ya tabia nchi? Hebu fikiria unapopata mazao machache kwa sababu ya ukame, unaposhindwa kwenda sehemu kwa sababu ya kuharibika kwa miundombinu, unapokosa makazi kwa sababu ya mafuriko au migogoro ya ardhi inayosababisha watu kuhamahama na wakimbizi wanaotishia usalama. Hakika shughuli za kiuchumi zinaathirika pia. Sote tuna wajibu wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Uwajibikaji ndio suluhisho. Hivyo, ewe mwananchi, shiriki na kutoa maoni katika vikao vya kijamii. Toa taarifa za uharibifu wa rasilimali na mazingira, utupaji taka ovyo na vitendo vya rushwa. Tafuta ushauri wa kitaalamu kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ewe kiongozi, zijue changamoto za mabadiliko ya tabia nchi katika eneo lako. Simamia sheria, tenga bajeti, zungumza na wananchi, weka vipaumbele na tekeleza nao. Tekeleza na simamia mapato na matumizi ya fedha, sera na mipango shirikishi yenye kuzingatia athari za mabadiliko ya tabia nchi. Uwajibikaji kwa maendeleo endelevu. Tangazo hili limeletwa kwenu na Forum CC na wadau wake kwa ufadhili wa Umoja wa Ulaya.
Naposema TBP namaanisha Tanzania Brush Product, watengenezaji na wauzaji bidhaa bora za usafi, usafi wa majumbani, usafi wa maofisini, usafi wa barabarani, usafi wa viwandani. Yo, hauna haja ya kuhangaika, hauna haja ya kutapatapa. Ukifika dukani yo, ukitaka mifagio, ukitaka vizoleo, ukitaka madekio, oh baba we, oh mama we, oh kaka we, oh dada we.
Usafi ni fahari ya kila Mtanzania. Jisikie furaha kila ufanyapo usafi ukitumia bidhaa bora kutoka TBP Tanzania Brush Products Limited, kilicho bora daima.
Tabasamu limerudi, tabasamu lako naliimbe, tabasamu lako lionekane, na uzuri wako usambae. Tabasamu langu linasambaa kwa uzuri na uzuri huruhusu kwa watu wako, na ufanye uzuri huu uende kote.
Mafuta ya kupaka Comfy ni kinga ya ngozi yako inayojali milele.
Nikimaliza kukutengeneza utapendeza.
Eti
Haya, twende juani shoga yangu tukazikaushe.
Sitaki tena.
Haitochukua muda mrefu mpenzi.
Nitachelewa kazini, acha niende kwa Meli.
Shoga, wanakimbilia kwa Meli kwa sababu Meli ana umeme. Habari ndio hiyo.
Meli ana umeme? Nimekwisha.
Kwa nini uweki umeme sasa?
Shoga yangu, hiyo aringi yenyewe tu sina uwezo nayo. Sembuse umeme.
Kuna njia mbadala ya kufanya wiring kwa kutumia kifaa cha umeme tayari, yaani UMETA. Ni njia gharama nafuu zaidi ya kuunganishiwa umeme kwenye nyumba ndogo au sehemu ya biashara ndogo kama yako. Twenzetu tukachukue fomu. Vipi shoga yangu?
UMETA bibie. Haachwi mtu hapa.
REA inaboresha maisha vijijini.
Naam, ARIDHIO imerejea tena. Sasa ni wakati wa kwenda kwenye jaramba. Baada ya kusema sana mengi habari, sasa ni muda wa kwenda kufanya tease. Jane John Mwakajoka Sports Lady, karibu sana Jeni.
Asante sana Mafuru. Kumbuka ligi bwana, kutokana na virusi hivi vya corona, so unajua imesimama katika nchi nyingi
Nchi nyingi takriban zote duniani, wapo wabishi wachache ambao wanaendelea na mambo kama Belal usiku ule.
duniani, na unafahamu kwamba watu wanapenda michezo.
Naam.
Sasa kama wanapenda michezo wamekosa uhondo. Natumai na wewe umekosa uhondo.
Mwingi sana, hasa zile tachi za Bernard Morrison, watu wasi kama wana
Ingawa anatembea na mpira.
hatari sana. Twende.
Kuna watu wauzi unajua. Naam, nikukaribishe mtazamaji wa TBC katika Jaramba siku ya leo. Tunaanzia kwa wenzetu huko nje ya nchi ambako daktari wa kamati ya shirikisho la soka duniani yani FIFA Michael Hugo amependekeza ligi zote duniani zisianze tena katika kumalizia msimu huu kutokana na janga hili la virusi vya corona, na badala yake basi ligi ianze tena katika msimu unaokuja. Daktari Hugo amesema kuanza tena kwa ligi wakati bado kuna tishio kubwa la ugonjwa wa corona kunaweza kusababisha maafa makubwa duniani. Mwenyekiti huyo wa kamati ya afya FIFA amependekeza kuchezwa kwa ligi zote zisimame mpaka pale janga hili la virusi vya corona limalizike, na hata kusema kwamba ligi isichezwe tena mpaka hapo msimu unaofuata. Na ligi isipochezwa tena, maana yake timu ambazo zilichukua ubingwa msimu uliopita na timu ambazo zilishuka daraja, ambazo itakiwa zishuke daraja, basi hazitashuka tena. Esero, umesikia hii ya kamati wa FIFA anasema kwamba ligi zote zifutwe kwa sababu bado hili janga linaonekana ni kubwa.
Janga bado ni kubwa na wenye wataalamu wa tiba wenye kutafuta lau kinga bado wamejifungia kwenye maabara, maana alisema mpaka kufikia mwezi Aprili mambo yatakuwa sawa. Sasa pendekezo hili silipatii picha.
Sasa tunazungumzia kwa hapa Tanzania, kama ligi itafutwa, maanake hakuna timu itakayoshuka wala itakayokuwa imechukua kikombe.
Itakuchukua ubingwa itakuwa balaa.
Sasa Singida nafikiri wanaomba dua.
Hiyo dua Singida United nadhani wanaipigia magoti sana.
Anapiga magoti isishuke. Na msimu uliopita tuliwakilishwa na timu 4 katika mashindano ya kimataifa.
Na tumeshuka, zimebaki mbili.
Sasa kama ligi itafutwa, maanake zile timu 4 zile zitashiriki mashindano ya kimataifa.
Zitaendelea tena. Bwana, dua hizo kumbe tuendelee na Singida.
Ziwaende KMC. Naam, katika swala lingine ni kwamba serikali imefanyia marekebisho mdogo mdogo uwanja wa Taifa wakati huu ambao hakuna michezo yote inayofanyika katika ili kuweza katika tatizo hili la janga la virusi vya corona. Meneja wa uwanja wa Taifa Nsajigwa Gordon amesema ameambia TBC kuwa katika kipindi hiki ambacho kuna janga la virusi vya corona, basi wataamua kuweka viti vingine, lakini pia na kuweza kurekebisha sehemu ambazo zina mapungufu.
Ni lazima matunzo yaendelee kufanyika, maboresho yaendelee kufanyika. Kwa mfano eneo la kuchezea, hata kama mechi hazichezwi, hata kama mechi hazitachezwa mwaka mzima, ni lazima tuendelee kupatunza, la sivyo kama labda tuwe tumeamua kufanya uwe msitu Lakini tunaendelea kupa maintain kwa sababu ndivyo inavyotakiwa na ndivyo standard ambazo zinatakiwa. Kwenye jukwaa sasa hivi ukiangalia tumeanza kuweka viti, tuna replace vile viti ambavyo vimeharibika. Of course uzuri kila kitu kinakuja na faida na hasara zake. Sasa faida ni kwamba tumepata muda sasa wa kufanya yale marekebisho ambayo labda yangehitaji muda mrefu kufanyika. Moja ikiwa ni kubadilisha viti ambavyo tunafikiri vilikuwa vimelegea, vimevunjika, ili tunavyorudi sasa kwenye michezo watu wakute kila kitu kiko sawa.
Taifa ni uwanja mkubwa hapa nchini ambao unatumiwa sana kwa michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na michezo ya kimataifa, hasa kwa timu kongwe ambazo ni Simba na Yanga. Na sasa tuangalie upande wa mchezo wa netiboli ambapo chama cha mchezo wa netiboli hapa nchini kimepanga utaratibu mpya wa mashindano ya netiboli, ambapo kutokana na janga hili la virusi vya korona, ratiba ya mashindano ya netiboli imeweza kupanguliwa na itapangwa katika mashindano mengine, ambapo mashindano ambayo yalitakiwa kufanyika hapo awali sasa ratiba imepangwa na yataanza kwa mtindo mwingine. Katibu mkuu wa chama cha netiboli hapa nchini Judith Irunda amezungumzia kuhusiana na mashindano hayo na ratiba kwa jumla, na kwamba mashindano ya taifa yataanza kule Tanga.
Pia itategemeana na hali halisi ya ugonjwa wa korona kuwa shwari nchini mwetu. Pia kupitia maelekezo yatakayotolewa na serikali yetu, ndipo tutaweka vizuri kalenda yetu ya chama. Wananchi wenzangu, tuogope, tuheshimu, ugonjwa wa korona ni mbaya. Tusikilize maelekezo yote yanayotolewa na serikali.
Na mashindano ya ligi daraja la pili yamepangwa kufanyika Agasti mwaka huu mkoani Mara, kama tu virusi hivi vya korona vitakuwa vimemalizika, lakini ratiba ndio imetoka, wanasubiri mambo yatakavyokuwa na serikali itakavyotangaza iwapo mashindano hayo ya mashindano mbalimbali yataweza kufanyika kama ugonjwa wa korona utakuwa umekwisha. Timu ya Namungo FC inataka kumwongezea mkataba kocha wake ambaye alikuwa anaifundisha timu hiyo Hitimana Thierry ili kuendelea kuisalia kwenye timu hiyo ya Namungo FC ambayo makazi yake ni Ruangwa kwa msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Msemaji wa timu ya Namungo FC ya kule Lindi, Kindamba na Mlia, amesema ana imani na kocha huyo, na kwa sababu ameweza kuipandisha hiyo timu kutoka msimu wa ligi daraja la kwanza na kuipeleka ligi kuu, ndio maana anaamua kumwongeza mkataba wa kuinoa timu hiyo ya kule Lindi.
Thierry Hitimana ni mwalimu ambaye tumekuwa naye kwa misimu miwili. Ni mwalimu ambaye ni kwetu sisi ni moja kati ya walimu bora kuwahi kuifundisha timu yetu. Ni mwalimu aliyotupatia mafanikio makubwa. Ndio maana kabla contract hii haija expire, sisi tulishakaa naye tukazungumza naye namna gani tunaweza tukasogea mbele, lakini jambo limebaki kwake yeye. Sisi tunamhitaji yeye kwa 100%. Yaani akisema kesho yes, akisema kesho kutwa yes, basi sisi tunamhitaji na tunataka tuendelee kuwa naye.
Kocha huyo ambaye ni Mnyarwanda ndiye aliipandisha timu hiyo kutoka ligi daraja la chini na kuipeleka ligi kuu soka Tanzania Bara, ambayo imekuwa ikifanya vizuri katika ligi na sasa inashika nafasi ya 5 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Na sasa turejee hapa jijini Dar es Salaam ambapo baadhi ya wafanyabiashara wa vifaa vya michezo hususan jezi za timu za ligi kuu wamekiri kuanguka kwa soko la vifaa vya michezo hususan jezi kutokana na virusi hivi vya corona. Wauzaji hao wameiambia TBC kuwa hali ya maisha ni ngumu kwao kwa sababu mashabiki wa soka wameacha kabisa kununua jezi.
Biashara ya jezi imekuwa ngumu sana, tofauti na kile kipindi mechi zilikuwa zinaendelea ligi, wateja walikuwa wanakuja mara kwa mara kununua jezi, lakini sasa hivi kwa siku unaweza ukakaa usiuze jezi hata moja. Kuna siku unaweza ukauza moja au mbili.
Biashara ya jezi kusema kweli imekuwa ngumu, na kiujumla kulingana na kwamba biashara kama ya jezi lazima mtu avae kushabikia timu fulani, na sasa hivi mpira umesimamishwa, ligi mbalimbali zimesimamishwa, kwa hiyo biashara kidogo inakuwa ngumu.
Biashara ya jezi ni moja ya biashara ambayo inawaingizia kipato wafanyabiashara ambao wanafanya biashara hiyo baada ya mashabiki kununua wanapojiandaa kwenda uwanjani, hususan kwa timu hizi za Simba na Yanga, lakini pia kwa timu ya taifa yani Taifa Stars. Tuelekee kule mkoani Mbeya, Tukuyu, ambako katibu wa timu ya Tukuyu Stars yani Banyambala Mwani Robert amesema amejipanga kuhakikisha timu yake inamaliza mchezo uliobaki vizuri na kushinda, ili mchezo huo utakaposhinda ndio utakaoamua kama timu hiyo itapanda kutoka ligi daraja la pili kwenda ligi daraja la kwanza. Akizungumza kuhusiana na timu ya Tukuyu Stars, amesema timu hiyo ambayo ilikuwa na taji la ligi daraja la kwanza la mwaka 1986 na baadaye kushuka daraja katika msimu huo uliofuata, na sasa tena wanajiandaa kuhakikisha wanaisaidia hiyo timu iweze kupanda daraja.
Tunamwomba Mungu kwamba endapo hali itatengamaa, itakaa vizuri, tutakaporudisha tena kikosi kambini ndipo tutaendelea na mipango yetu mikakati. Lakini mpango mkuu ambao tumejiwekea mwaka huu 2020 ni kuhakikisha timu tunaipandisha daraja kutoka daraja la pili kwenda daraja la kwanza, ili mwakani sasa twende tena tushiriki ligi daraja la kwanza na kuipandisha timu kwenda ligi kuu.
Naam, huyo ni katibu wa timu ya Tukuyu Star ya kule Tukuyu mkoani Mbeya akizungumzia kuipandisha hiyo timu kutoka ligi daraja la pili kwenda ligi daraja la kwanza. Mtazamaji wa TBC, sasa tuende katika habari nyingine za kimataifa.
England, mipango ya kuanza tena msimu wa ligi kuu itakuwa wiki hii katika kile kilichoitwa kuanza upya kwa mpango wa ligi. Arsenal, Brighton na West Ham wameanza mazoezi kwa mchezaji mmoja mmoja tangu siku ya Jumamosi. Kuna matumaini ya kuanza ligi kuu ya England Juni 8 na kumalizika mwishoni mwa Julai ili kuendana na ratiba ya mashindano ya UEFA pamoja na Europa ambapo zitaanza mazoezi ifikapo Mei 18. Vilabu vya daraja la juu vitakutana Ijumaa wiki hii kujadili namna ya kuanza kwa ligi ya England. Katibu wa utamaduni Oliver Dowden alisema kuwa amekuwa akiwasiliana na vilabu kuhusu kuanza tena ligi kuu mapema iwezekanavyo. Katibu pia amesema kuanza kwa ligi pia kutaendana na mwongozo atakaopewa na Wizara ya Afya kutokana na janga hili la virusi vya korona. Miaka 65 iliyopita siku kama ya leo, michuano ya klabu bingwa barani Ulaya yalizaliwa. Mwezi Aprili mwaka 1955, wawakilishi wa vilabu 18 barani Ulaya walikutana jijini Paris nchini Ufaransa kujadili wazo la kuanzisha mashindano hayo ambayo yaliibuliwa na Gabriel Hanot ambaye kwa sasa anajulikana kama baba wa mashindano hayo. Timu za ligi kuu ya England hazikupenda kushiriki na walimshauri bingwa wake Chelsea kutokushiriki michuano hiyo, ambapo katika mchezo wa kwanza uliochezwa Oktoba 1955 ulizikutanisha katika fainali za mabingwa Ujerumani Rot-Weiss Essen dhidi ya Hibernian ya Scotland, mchezo uliofanyika nchini Uingereza. Mwaka 1961 mashindano kombe la mabingwa yalizaliwa yakiitwa Intercities Fairs Cup, yakichukua nafasi ya mashindano ya Cup Winners' Cup. Mwaka 1992 mashindano hayo yalibadilishwa kutoka kombe la Ulaya hadi ligi ya mabingwa barani Ulaya, huku michuano ya Europa iliyozaliwa mwaka 1971 ikichukua nafasi ya Fairs Cup mwaka 2009 ikibadilishwa jina na kuitwa Europa.
Naam, huyo ni Anuali Mkama na habari hizo za kimataifa. Nahitimisha Jaramba kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho katika habari zingine za Jaramba. Seromi, nimemaliza namna hiyo.
Naam, asante sana Jane John Mwakajoka. Pana shaka ligi zimesimama, kuna watu wanaanza kunenepa ovyo ovyo sasa hivi, ukiwa mashabiki wa Arsenal. Wananepa sana, kuna bata sana sasa hivi mashabiki wa Arsenal.
Masau Bwire nilimsikia juzi anasema mchezaji wake yoyote atakayenenepa basi atakuwa amejiengua kwenye ligi, kwa sababu ataenda kula mishikaki, afanye mazoezi. Kwa ukirudi umenenepa tu.
Hakuna kibarua.
Hata wewe ukirudi umenenepa.
Asante sana Jane John Mwakajoka, na ndivyo Jaramba linakamilika kwa siku ya leo. Bado ARIDHIO inaendelea, tutakuja kuhitimisha nawe. Sasa ni wakati wa matangazo.
Mpenzi, najua leo ni siku muhimu sana ya kumbukumbu ya miaka 5 ya ndoa yetu, ila ni 10,000 tu. Naomba unielewe mke wangu.
Uwe na siku njema.
Wangu, japo sikufaulu hesabu ile naijua nguvu ya buku 10. Huu mzigo huu sio wa buku 10.
Hebu tuliza nafsi wangu. Mke wako nimeacha kununua vifurushi vya kila siku, nanunua vya wiki. Yaani, badala ya kutumia 14,000 kwa kununua vifurushi vya 2,000 kila siku, nanunua vya wiki vya Tigo kwa shilingi 10,000 tu, na hiyo 4,000 niliyosevu kila wiki ndio nimetumia baba.
Ah?
Ujanja ni kulipa kidogo na kupata zaidi unaponunua vifurushi vya wiki au mwezi kutoka Tigo. Okoa pesa na upate thamani zaidi ukiwa na Tigo. Piga nyota 147 nyota 00 reli.
Unono usingizi mama, unono usingizi baba. Magodoro Dodoma asili ni bidhaa kutoka Dodoma, madhubuti. Kupata usingizi mnono
Yoyote anayetaka kulala vizuri anaweza kulala vizuri. Tumia godoro Dodoma Asili kwa afya ya mwili na akili.
na mkana nguvu.
Mamlaka ya Serikali Mtandao imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya Serikali Mtandao namba 10 ya mwaka 2019. Ina jukumu na mamlaka ya kuratibu, kusimamia na kukuza jitihada za serikali mtandao na kuhakikisha uzingatiaji wa sera, sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali mtandao katika taasisi za umma. Mamlaka hii imerithi kazi ya iliyokuwa wakala ya serikali mtandao. Lengo la sheria ya serikali mtandao ni kuhakikisha kuwa serikali inapata thamani halisi kwenye uwekezaji wa TEHAMA kwa kuwa na utendaji kazi serikalini ulioboreshwa, utoaji huduma bora kwa umma zinazopatikana kwa urahisi, haraka na kwa gharama nafuu mahali popote wakati wowote bila kufika ofisi husika, mazingira bora ya biashara hususani ulipaji kodi, huduma za kibenki, utoaji wa leseni za biashara na usimamizi wa ardhi. Kuna kuwa na udhibiti wa matumizi ya rasilimali kama vile watu, fedha na miundombinu ya TEHAMA na udhibiti wa njia za ukusanyaji wa mapato ya serikali. Hivyo, ili kutekeleza sheria hii kwa ufanisi, taasisi za umma zinatakiwa kuzingatia sheria, miongozo, viwango na kanuni za serikali mtandao katika kuanzisha mifumo ya miundombinu ya TEHAMA serikalini. Kwa taarifa zaidi kuhusu utekelezaji wa serikali mtandao, tembelea tovuti yetu ya www.ega.go.tz pamoja na eGA Online TV na kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
Serikali ya awamu ya tano, moja ya ahadi tulisema kusogeza huduma za afya kwa wananchi. Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita tumeongeza idadi za zahanati kutoka 6,044 hadi kufikia zahanati 6,400. Vile vile tumeongeza idadi ya vituo vya afya kutoka 718 hadi kufikia vituo vya afya 1,169. Tumeongeza idadi ya hospitali za halmashauri kutoka 186 hadi kufikia hospitali za halmashauri 321. Tumekarabati hospitali za rufaa za mikoa 23. Kutokana na miundombinu iliyojengwa, idadi ya vituo vya kutolea huduma za afya nchini imeongezeka kutoka 7,014 hadi 8,446. Tumeanza, hatukuwa hapa.
Tunatekeleza 2020.
Naam, karibu tena mtazamaji, tunaelekea katika majia yetu ya mwisho ya TBC ARIDHIO siku hii ya leo, na sasa tuende kufahamu ni nini kilichojiri katika anga la Tanzania. Utabiri wa hali ya hewa kwa ajili yako.
Utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Upo nami Godfrey Kazinja. Hali ya anga, tunaona uwepo wa mawingu mazito katika mwambao wa pwani yetu ya bahari ya Hindi Sambamba na hiyo, tunaona viashiria vyenye nguvu vikionekana katika maeneo hayo ya pwani ya kaskazini, hali ambayo inapelekea mamlaka ya hewa kutoa tahadhari ya matarajio kuwepo na vipindi fupi vya mvua kubwa hususan katika mkoa wa Tanga, visiwa vya Pemba pamoja na Unguja. Sambamba na hiyo, mamlaka ya hewa inatoa angalizo la matarajio ya vipindi fupi vya mvua kubwa hususan katika jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, kisiwa cha Mafia pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Lindi. Ni vyema mwananchi kuchukua tahadhari stahiki. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu katika maeneo ukanda wa Ziwa Victoria pamoja na pwani ya kaskazini ikihusisha kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, kuna tarajio kuwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua itakayoambatana na radi katika maeneo machache. Nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua katika maeneo machache, huku magharibi mwa nchi yetu kukitarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na ngurumo za radi katika maeneo machache, na pwani ya kusini ikitarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi yenye mvua nyepesi kwa maeneo machache, na maeneo mengine yaliyosalia yakitarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na hali ya ukavu kwa ujumla. Lakini kwa siku ya kesho ni matarajio yetu katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Lakini mkoa wa Tanga, visiwa vya Pemba na Unguja kunatarajiwa kuna hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo mengi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Lindi kunatarajiwa kuna hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Wakati mkoa wa Mtwara ukitarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua nyepesi kwa maeneo machache na vipindi vya jua, hali ambayo pia inatarajiwa kujitokeza katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, mikoa ya katikati pamoja na kusini mwa mkoa wa Morogoro. Mkoa wa Ruvuma unatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi wenye vipindi virefu vya jua. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kwa siku ya leo hatuna la ziada. Hebu tena tukutane kesho mida na nyakati kama hii. Asante na nikutakie usiku mwema.
Naam, utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo unatupeleka katika uga mwingine tukienda kuhitimisha majadiliano yetu ama mazungumzo yetu hii leo, na mada ikiwa inasema ni kwa namna gani mchango wa sekta ya uvuvi unaweza kuleta maendeleo kwa taifa, lakini pia maendeleo kwa mvuvi. Katika mazungumzo yetu awali tumekuwa na Emmanuel Bulai ambaye tunaenda kuhitimisha naye hivi sasa. Ni mkurugenzi wa idara ya uvuvi. Bulai, serikali inatumia kiasi ya bilioni 59 kwa mwaka kuagiza samaki kutoka nje ya nchi. Ni kwa namna gani kuna mikakati ya kupunguza kiasi hiki kikubwa samaki hawa waagizwe kwa wavuvi wa hapa nchini kama sekta uvuvi itaendelezwa?
Asante sana studio. Kama nilivyoeleza tangu mwanzo, sisi nchi yetu tuna maeneo makubwa na samaki kama nilivyoeleza ni wengi. Kwa hiyo nadhani hatuhitaji kuagiza samaki kutoka nje ya nchi. Swala ambalo tumelifanya sisi kama serikali ni kurekebisha sheria zetu ili tuone kwamba ni jinsi gani tunaweza tukadhibiti swala hili, lakini wakati huo huo tukiheshimu mkataba wa WTO kwamba nchi yetu lazima ifanye biashara na nchi zingine. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumeweka mkakati mzuri kuhusiana na swala zima la kuzuia samaki ambao hawana ubora kuletwa nchini. Hilo tumeliweka katika kanuni zetu za uvuvi, lakini pia katika swala hili tumehakikisha kwamba tumeongeza masharti zaidi ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata nafasi ya kuuza samaki wao hapa nchini na nje ya nchi. Kwa hiyo hiyo ndio mikakati ambayo tumeichukua na hatua tulizozichukua hadi sasa ili kuhakikisha kwamba nchi yetu sasa isiwe tena nchi ya dampo kuhusiana na swala zima la biashara ya samaki wanaoingizwa hapa nchini.
Nchi yetu isiwe nchi ya dampo. Asante sana Emmanuel Bulai, imekuwa ni fahari sana kuwa nao leo. Ni mkurugenzi idara ya uvuvi kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Asante sana Bulai kwa kuwa katika review hii leo.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam, huyo ni Emmanuel Bulai, mkurugenzi wa idara ya uvuvi kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kama ambavyo tumezungumza naye kwa siku ya leo, na ndiye ambaye anatuhitimishia review kwa siku ya leo. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi. Nimekuwa na mkalimani wa lugha ya alama Protas Morongo. Mimi ni Esfero Maforo, nikutakia usiku mnono. Kesho nayo ni siku kuanzia saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki hadi saa 3 kamili. Uwe na usiku mwema.